Ulikonitoa napiga magoti, napiga magoti, napiga magoti, napiga magoti Baba, napiga magoti. Nikikumbuka ulikotutoa napiga magoti, nikuabudu. Nikikumbuka ulikotutoa napiga magoti.
Ulikonitoa napiga magoti nikuabudu.
Nikikumbuka ulikonitoa napiga magoti, nikuabudu.
Nikikumbuka ulikonitoa napiga magoti nikuabudu.
Napiga magoti,
Nikuabudu.
napiga magoti,
Nikuabudu.
napiga magoti Baba,
Nikuabudu.
napiga magoti, napiga magoti,
Nikuabudu. Nikuabudu.
napiga magoti.
Nikuabudu.
Nimeanguka mbele zako, nimeanguka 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 nikuabudu.
Inulia Bwana mikono yako, mwambie nene na wewe. Wakati neno la Mungu litakuja, pia Bwana nene na maisha yako. Pia Bwana unataka usikie sauti yake. Pia Bwana unataka usikie sauti yake. In the name of Jesus. Pia Bwana nataka kusikia sauti yako. Nataka uongee nami katika jina la Yesu Kristo. Pia Bwana unataka unene na maisha yako. Roho Mtakatifu akakunenee katika jina la Yesu. Asante Roho wa Mungu kwa wema na fadhili zako. Ni kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Sema amina. Mpe Yesu sadaka ya makofi na uketi. Na ujiandae kwa kutolea Mungu sadaka yako.
Na wiyumbanie kwa kumisya Ngai nthembo yaku.
Shika sadaka na fungu la 10
Kwata nthembo yaku na kilungu kya 10
na Bwana atakubariki.
na Ngai nukukuathima.
Tutoe sadaka kwa haraka. Mbeu ya Ngai ndikusano, mbeu ya Ngai ndikakwa, mbeu ya Ngai ndikusano, mbeu ya Ngai ndikakwa, mbeu ya Ngai ndikusanongi, mbeu ya Ngai ndikakwa. No mame kuna kune makanyime masia, mbeu ya Ngai ndikusanongi, mbeu ya Ngai ndikakwa, mbeu ya Ngai ndikusanongi, mbeu ya Ngai ndikakwa, mbeu ya Ngai ndikusanongi, mbeu ya Ngai ndikakwa. No mame kuna kune makaminyamasya, mbeu ya Ngai ndikusanongi, mbeu ya Ngai ndikakwa, mbeu ya Ngai,
Ngai ndikusanongi, mbeu ya Ngai ndikakwa,
mbeu ya Ngai Ndĩkusa nongi, mbeũ ya Ngai ndĩkakua. Mbeũ ya Ngai ndĩkusa nongi,
Mbeũ ya Ngai ndĩkusa nongi,
mbeũ ya Ngai ndĩkakua.
ndĩkakua.
Baba, kubali sadaka zetu na fungu za kumi.
Asa ĩtĩkĩla nthembo sitũ na ilungu sya 10.
Bwana, kila mmoja ametoa saini ya kutoa maisha yake kwako.
Asa kila umwe ni waumya wonany'o wa kumya thayu wake.
Jehova, bariki sadaka na fungu za kumi, ubariki na ufungue baraka kwa wingi.
Yeova athima pamwe na ilungu sya 10 no ivingũa iathimo kwa wingi.
Milango iliyofungika ikafunguke
Mĩomo ĩla yĩvingĩte ĩkavinguke katika thayu woo.
katika maisha yao. Mungu, kumbuka wale hawakuwa na dhabihu lakini wametoa mioyo yao.
Ngai lilikana ala mate na nthembo ĩmaumya ngoo syoo.
Uwabariki Mungu na uwapatie kitu ya kushiriki na kutoa kwa madhabahu yako.
Ngai maathime no imanenga kĩndũ kya kumya kĩthembeoni.
Na ni kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Na nĩ syĩtwanĩ ya Yesu twavoya na kuikia.
Amen.
Amen.
Nataka kuongea jambo moja ndio nihubiri.
Nenda unena na undu umwe nditavanya.
Kama kanisa ama kama washirika,
Ta kanisa kana athaithi,
ni kitu cha kustaajabisha
nũndũ wa ũsenya
wakati pastor amepatwa na jambo
ila pastor wakwatwa nũndũ
na washirika wamerelax,
na athaithi nĩ mathũmũĩte,
hawa act ama hawafanyi kitu.
mayiũthũkũma kana kwĩka ũndũ.
Na wakati washirika wanapatwa na jambo,
Nela athaithi makwatwa nũndũ
huwa wanaangalia mchungaji atokezee,
maliĩlasya ngeitine mũthũkũmi wa Ngai alike,
na akikosa kutokea
na aema kumĩla
wanaongea vitu mbaya.
maimuneenea nai.
Hii huyo pastor hakukuja,
Ei pastor ũcio onakonoka
hii ni mbaya, hata afadhali fulani.
ona nĩ mũthũku kavangania.
Lakini pastor akiwa na jambo,
Ĩndĩ pastor ena ũndũ,
washirika wanasema hatuna pesa.
athaithi masyaa maina mbesa.
Wewe unataka pastor atoe pesa wapi ukiwa na shida?
We wendaa pastor aumye mbesa va ila wĩna vata?
Na kwanza hata wewe utoangi sadaka.
Na ona nthembo ndumasya.
Na wewe una accept kamili kamili fully pastor akuje, na si siku moja. Kwanza wewe unataka akuje karibu kila daily, kila daily, kila daily,
Na withaa wetelete pastor oke na ti muthenya umwe,
kila siku.
ni kila muthenya.
Unasemanga anatoanga pesa wapi?
Wasya aumasya mbesa va?
Salimia mtu aliye karibu na wewe, mwambie hivi, wacha hiyo roho ya stupidness.
Kethia ũla vakuvi nimwe umwie kana na veva ũcio ũtumanu.
Mwangalie na umwambie, I'm very serious in this matter.
Musisye noi mutavya
I'm very serious in this matter.
ni serious unduni uno.
Bwana asifiwe.
Yesu nataiwe.
Washirika yangweni hivi,
Athaithi manai
the vein you have in your heart,
thina ula wi nthini wa ngoo yaku
the same pain ndio huwa inapata mchungaji.
na no uo thina ucio withiaa muthukumi wa Ngai.
Mimi si chuma.
We ti chuma.
Saidi moja mimi ni roho na saidi ingine mimi ni mwili.
Ngaliko imwe ni veva ingi ni mwii.
Mimi ni mwanadamu wa kawaida.
Ni mundu wa kawaida.
Nataka msaada kama wanadamu.
Ni wendaa utethyo ta mundu.
Si usalimie mtu mwambie basi anataka msaada kama mwanadamu.
Ndukethie mundu umwe pastor wendaa utethyo ta mundu.
Na unjue niko very serious.
No mana ni wiyumitie.
Nyi ongeeni maneno yenu kama kanisa,
Nenai ndeto cienu ta kanisa,
lakini nitakuwa nakuangalia.
lakini akauciayasya.
Kuna wakati nitakuondokea na utasema pastor ni mbaya, utasema wewe ndiye mbaya.
Pe ivinda ukakwathukia lakini ndukasia pastor e muthuku, we nuo uketha e muthuku.
Sababu hata mimi Siku ile nilikuitanja hukuja.
Nundu onake ila wakwenda andu auka.
Yesu alisema namna gani?
Yesu aisye ata?
Sababu hata mimi niliwaita mkakataa kunikaribia,
Nundu onake ni wamwitie mwaema muthengea.
mimi nitawakataa niwakane hata mbele ya malaika
Nake akamulea. Na ndamukana mbee wa alaika na mbee wa andu.
na mbele ya watu. Huyo ni Yesu, si pasta.
Usu ni Yesu, ti pastor.
Na kama Yesu anakaa na watu waliomkataa,
Netha Yesu nukukana ala mamuleile nake pastor.
na pasta, simunipe ruhusa washirika.
Muinenge mwana.
Wale watu wanajifanya wajinga wajinga wanalala hivi.
Ala mwikometha ciu.
Siku moja ukipatwa na shida ni kutandike kiboko ya kukataa kukuja.
Muthenya umwe wakwatwa ni vata aukune kiboko.
Ya kukataa kukuja.
Kiboko cha ule aku.
Ufeel the pain
Wiwe thina.
ndio ujue kushikana na watu.
Ni kana umanye kukwatania na andu.
Kama watu wa dunia nafanya kuwakataza sasa.
Etha andu ma nthi mayi unene ati tikiti mbesa ciana ni sawa.
Hata hawalalamiki fare. Fare ni ngapi? Sawa basi. Lakini kuna mtu ako hapa analalamika.
Lakini ve mundu ivaa ukeisya uteta.
Na wewe ukipatwa na shida hutaki upige simu nikwambie, ai unajua nini ngale ina mafuta.
Na naku ndwenda wakuna simu muthenya mwaku we ngali ndi mauta.
Una mbio.
Wenda ukiasembete.
Hiyo mbio nitatoa wapi?
We kusemba kwa kaumya ba.
Na hiyo mbio hata wewe unionyeshe.
Nakuwe ndumwonia.
We njivange vile utajivanga, unionyeshe vile tutakaa na wewe.
Ivange undu ukwivanga umwonia undu mwikalania.
Mtoto anajulikananga na mzazi wakati mzazi amepatwa na shida.
Kana kamanyikane musyai ila musyai wakwatwa ni vata.
Kuna wana na kuna mtoto.
Kwi syana na ve kana.
Unaweza kuwa na wana 10.
No withe na syana 10.
Lakini kati ya watoto au 10 mmoja ndiye mwana wako.
Lakini katika syana isu 10 kamwe niko kana kaku.
Yule anasikianga uchungu wakati umepatwa na shida na anaingilia.
Kana kew'a wo ila wakwatwa ni thina na ilikilila.
Naelewa hiyo jambo.
Ni wakwatia.
Na ndio unaonanga mzazi sana sana anaambianga anapenda mtoto fulani. Anapendanga kwa sababu huyo ni mwana,
Nicho wiw'aa musyai ayiwa ni wendete kana kana nundu akendete nundu ni kana.
si mtoto.
Ti syana.
Sasa uliza mtu, wewe ni mtoto ama wewe ni mwana wa hii nyumba?
We wi mwana wa nyumba ino kana ikana.
Uache kuningondolea macho, tuangalie mwenzako muulize hivyo. Wewe ni mwana ama wewe ni nini? Wewe ni mwana ama wewe ni mtoto? Akwambie.
Autavye.
Mtoto hata itwa na mzazi, hata sema ni usiku, hata sema excuse hana pesa,
Kana ona kaketwa ni musyai. Kayasya ni utuku. Kana kanengane ndeto sya kana kaina mbesa.
hata sema ameshikana, atatokezea, maana ni mwana.
Kayasya nikakwatene. Nikekuka. Nundu ni kana.
Lakini mtoto
Indi mwana wamwita aunengae mavata.
ukimuita atakupea excuse. Unajua nimeshikana.
Niwisi ngwatene.
Kwanza hakuna pesa.
Kui mbesa.
Kwanza jana nililipa school fees.
Iyo ni nivie visi.
Nani alipi school fees?
Ula utauivaa no.
Hapa ni nani alipi school fees?
No utaivaa visi.
Mwenye alipi school fees inua mkono hivi.
Ula utaivaa ni okilie kwoko.
Hiyo school fees utalipa na utafanya vile tunataka.
Visi usu wivaa. No yika undu tuenda.
Nyumbani utakula
Musyi no uya.
na utafanya vile tunataka.
No yika undu tuenda.
Hata mimi nitakula na nilipe school fees na tufanye vile tunataka.
Onake nukuya. Na aive visi. Na yika undu tukwenda.
Na nifanye vile mnataka.
Na yika undu mukwenda.
I will be serious in some matters.
Eithe yumitye. Eithe yumitye.
Sababu niliangalia nikaona ikifika mahali hapo yule mtu anaweza umia sana ni pastor.
Nundu asisi akona vevika vandu. Mundu ula waile kumia muno ni pastor.
Na ngoja nikuambie kitu.
Neka utavye.
Unajua unasemanga pastor akiniondokea watu watasema.
We
Mimi nimepita kiwango ya kuongopa watu watasema.
no uvitukite kiwango cha andu kumunenea.
Juu hata wewe siku ile uliniondokea walisemaje? Si hata walisema.
Onaku ila wamwathukie tio manenie.
walisema. Bambe kana hapa kitio. Suola wale ilo ndethi ela wikwasia ivazi ta leo ndethi andu makanena. Wela wale ilo ndethi atio maneni. Bwana Yesu asifiwe sana. Oyu ni mubituku kiwango cha andu aimeasia. Nundu na nene iwe kuma ni munini.
Na ndyaema kwĩana nũndũ ngũneenewa. Neana no nĩneeneetwe neana. Natw'ĩka mũndũ mũima. Mwĩai ndataĩwe. Na mũndũ umĩlĩte lasima aneenewe. Endwa nĩtwĩvange. Na andũ ala mũkilasya syĩndũ syaumĩla kana syakwata mwendwa ũngĩ ũyasya we. Kwanza wĩ mũmĩe mũno, wĩ na thĩna mwingĩ mũno we. Manya wĩ satani mũnene we. Wĩ satani mũnene we. Nũndũ ĩla wakwatwa ĩ thĩna nĩwe wĩthaa ũsembete mũno vyũ. Nĩmwĩsĩ kwĩkĩkie. Nĩ kana tĩ ũtethye. Na tĩkaũtethasya we ũtatũtethya. Tĩkokaa ũtoka. Ethĩa mũndũ ũmwe twavika thayũ wa ndwae, ngũtwae, ngaũtwaa. We, vai thayũ ũla wa ndwae ngũtwae, na ve ũla wa kĩveva. Tweko mix maũndũ ma veva na ma mwĩĩ. Bwana asifiwe. Nĩvo kanisa ũchanganyĩkĩtwe na ũkavulanĩlwa. No tũkete mix maũndũ ma veva na ma mwĩĩ. Ve ndwae, ngũtwae. Ti sawa sawa? Mbumĩsye nĩke ata? Eka ngũkũlye kũlyo. Andũ mayĩthaa na smartphone. Nĩwĩkĩaa mũndũ nguluvunĩ, akumĩsye mbesa, akakwĩkĩa nguluvunĩ, we atakwĩkĩa. Wĩkĩaa ũla we mwene wamwĩkĩie kana ũkamwĩkĩa. Wĩsĩ nganya namwĩkĩa nguluvunĩ yakwa akoka. Ona mambĩkĩte nguluvunĩ nye numaa o saa isu. Nũndũ mbĩkĩte, na nye ndika, na ona nakwĩkĩa ona ndũlikaa. Kuna watu wengine tulikosana mahali, ve andũ angĩ tũkosanie vandũ. Ĩyo, na simu, na twasomeana mũno, nĩ namo. Kĩtumi yake nũndũ mũndũ emantha namba yakwa ĩla ũkwatiwe ũnũmbenda, ĩla kwĩna thĩna. Lakini myaka ĩsu yonthe naĩ tũtũaa, naĩ twasyaiwe, ona ndangũnĩa simũ. Ai, na ĩno ndũ nũngũnĩa simũ ĩthĩilo introduce. Twĩkala ũndũ tũnekalĩte. Tũikamba ũseũvya ndũ. Na kĩla kyavĩtũka, ũthĩna wavĩtũka yu tũmanthane, yu ũthĩna ũvĩtũkie. Nũndũ ndũmbendeaa thĩna ngwoko, twambe, twapambe ũmwana vayetwa. Kethĩa mũndũ mwĩe vomwe na vayetwa. Thĩna wambe ũthela, yu tũseũvye ũnyanya yu, kĩĩ kyamba ũvĩtũka. Nũndũ ũnyanya wa ngwoko na nakwoko ai. We, we, mũmbĩw'e nesa vyũ. Mũndũ nũtesaa mbũi yake, mũndũ nũtesaa ngũkũ yake, na mũndũ nũkovaa. Nyie mala meana nĩkovete ngathi ũvoyea mũndũ. Ngekĩa ve ngalĩ ngamĩkĩa mauta. Nũndũ ũndũ wa mbee nĩ kĩndũ. Oyu vala mbikĩte kana mbikĩtw'e ĩ Ngai, level ĩla mbikĩtw'e ĩ Ngai. Nĩũseng'ya andũ mũno ndivinyana na andũ ngalĩnĩ stage. Pastor Mũlũ twĩsĩ ngalĩ. Na ti ũnũvinyana na andũ vaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiĩsa ũthi nde ngalĩ. Ũw'o ona kavanga kova mauta nũke vala nĩendete. Nũkeiva. Lakini sisi mbinane na andũ kũya. Wapendwa. Wapendwa. Nĩmũkwĩw'a nthĩ? Endwa nĩmũkwĩw'a nthĩ? Ve mũndũ ũmwe, mũthaithi ũmwe vaa wakwa nĩmũtete mũno. Na nũndũ nĩsĩ ve kakyathĩ ke vandũ kokĩte. Ethaa e serious vaa kanisanĩ. Ethaa e serious nesa vyũ. Ĩla ũndũ wake ũkĩte. Na vaa ĩla tumasya syĩndũ, ona ndethaa e oni, ona ngamwathũkĩa mũsene. Nĩmũtete u. Ngamwathũkĩa mũsene. Na ndakambona. Na vai mũshilika, na inyonthe ndimũvata mũithi vo. Ngasyoka nĩmwathũkĩe na ndimũvata. Na ũla ũkathi, nditũma mũndũ kũu akaandĩke masyĩtwa. Ũla ũkathi kw'o nĩmũkũanĩsye nake. Syumwa sio vaa soko, mũsakũe kĩmwe mwendae. Kĩu kya mũthemba ũsu. Nũndũ ũndũ ũla nĩsĩ nĩ ũmwe. Malondu maendanasya na mũĩthi. Mayendaa direction ĩla mũĩthi ũteũthi. Kwoou ũketha wĩ kĩema na ve kĩngĩ vaa mũkwatĩanĩaa, mũeme mũelĩ. Mwaĩle ũthi ũsiema isu silĩ, nĩ kenda kanisa ũvoe. Ndio kanisa ipone. Nũmbĩw'ĩte nthĩ? Lakini ithyonthe tĩketha na sound ĩmwe na tĩkathi sound ĩmwe, ngasya mũikathi na mũilea ũthi inyonthe. Ĩmaanisya twĩ na wasya ũmwe na ĩtĩ ũthi vaasa. Nũndũ mũndũ ũsu nĩtwamba ũmũtrain, nĩtwamba ũmũnenge ĩsomo, nĩ kenda amanye kwĩkasa. Nyie nĩ ngoo nzeo ya kũtethya. Vai mũndũ vaa ũtesĩ. Nĩtethasya ngatethya andũ angĩ ndesĩ. Nĩ ngoo nzeo. Lakini noĩ, ndwaĩle ũtethya ĩ, ũliĩtye wĩtethya kĩ? Na wĩtethesya kĩ? Halo. Halo.
Bwana asifiwe. No ketha na nia ya kũtethya nĩ myaũ. Number one, andũ ala matesĩ kĩla kĩtumaa ndethya, kwata kya ngũtavye kĩla kĩtumaa ndethya. Kwata kya kĩmwe, nĩkũtavye. Nĩtethasya nũndũ nĩ mũtavany'a, number one, nĩtavany'a ũvoo. Nũndũ nĩndonya ũtethya mũndũ. Mũndũ vaa ũte akatangĩĩwa nũndũ wa mũndũ ũsu ndethya. Nũmbĩthukĩĩsye. Kwoou nĩthaa nĩendee na ũtavany'a, ũtethyo wakwa nĩ wa kũpreach. Lakini ndyĩtĩkĩla ũtethya mũndũ wĩ vaa nthĩnĩ, wĩsĩ ndeto na ĩtavĩtye ndeto. Nĩingĩlĩaa mũndũ ũla ũtaaĩw'a ndeto, na ũtaamĩw'a, lakini mũndũ kĩema kyeewie ndeto na kyakita kũema. Kĩndũ kyu nĩ tofauti sana. Mũndũ weewie ndeto, nĩvo nasya akavanga thika mũndũ ũkyongaa. Kwĩ mũshirika namũtavisye ndeto, na eka ũka kanisanĩ, na avalũka. Na yu nũkwie ndangeke ata? Ngamũthike. Ũyo ũkyongaa na athika ataaũka kanisanĩ, na atanoka, ena vaita kuliko mũndũ waĩ kanisanĩ nthĩnĩ na auma. Nũndũ nĩthi nĩthike mũkyongi ũsu, makyongi ala angĩ masisye me vaa ũtee. Masye na vasita ũsu wĩ mũseo na ĩkanisa yu nĩ ĩseo kwa eka tũthi. Na mainjoin. Bwana asifiwe. Lakini mũndũ ũnaĩ na ya kũatĩĩa maũndũ, nĩkita ũtetheesya kanisa ũthũke. Kĩla mũndũ asye, ona neekany'a ata ngooswa nũũ? Nĩ vasita. Vasita akambokota. Nũmbĩw'ĩte nthĩ? Mwĩai ndataĩwe. Yesũ ndataĩwe ĩngĩ. Nũndũ ũmwe suonye no nĩũwĩe mũndũ pisi ya kĩtheka. Ũtaanewa kĩtheka na akata. Mũndũ ũthĩnaa ũte na kĩtheka, lakini ũkaũĩa mũndũ waĩ na kĩtheka na akita ũta, na atiwa ate kĩtheka na athi ndũnyũ, ũkamũĩa ta ĩngĩ, nũndũ akaũĩawa. Lakini kavaa ũkaũĩa mũndũ ũtaakwata kĩtheka, ũu, ndwĩsĩ ve andũ mataakwata kĩtheka. Mwĩai nataĩwe. Ve mwanake ũmwe navoyea vaa kanisanĩ. Na yu namwĩw'ĩa tei mũno. Mwanake ũsu asyaiwe nĩ inyake, inyake chokola. Asyawa e chokola. Na aewa streetinĩ. Na aewa streetinĩ. Ĩla wesie ũmanya kũla inya umĩte, kana kũla inya ũsyaĩtwe, nũndũ ũ inya wakwie, mai mamũkũa. Na mamwĩa maimwĩsĩ. Na inataĩwe. Yu mũndũ ũsu, yu ona ũsu no nĩũye kĩtheka, pisi ya kĩtheka. Nũndũ ndesĩ ethi vaa, na ndesĩ ambĩa vaa, na athũkũmaa tũmĩnjengo. Na ndaasoma, ndaalika kĩlasinĩ akasoma, sio nomo. Ĩsyĩtwa yake anevundĩsye kũsola na kalamu, ta kũsola katuni ĩvukunĩ. Bwana apewe sifa. Lakini ti ũĩa kĩtheka kĩveti, kĩveti kĩima, kyaĩ kĩtwae, kyatia kwakyo, kyambĩĩa kũangaĩka, na kyambĩĩa angaĩkanĩsya syana. No tondũ ũmwe na yu ndisomethesye mũndũ syana, ũkitĩte ũsĩa syana kwotwa inaonda na akaemwa ĩkũsomethya. Pa, pa, pa. Ũitandamalia matako syana ilike ĩ. No wamanya ũndũ ũkasomethya. Lakini mũndũ ũkwie vaa yakw'a akitotia syana in extend. Ũsu no nĩthĩe visi kana. Nũndũ ngaũsomethesya kana, ũkitĩte ũsya, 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 na ndũũsomethya, ũkita ũng'enda. Wongela ingĩ, no katuma angĩ mongela syo. We. We. Kethĩa mũndũ no imwe andũ katuma e vasita saa ingĩ atata. Ona inyia ũla wanzĩie wakwa wĩthĩ nĩ kĩtai. Bwana apewe sifa. Lazima syĩndũ imwe tũkatũmĩa kĩndũ kĩtawa common sense. Ndũkendaa mũsaada kũu na we wekewa nguluvunĩ sya andũ nĩ umaa, no excuse ya syathĩ syavangwa kũu ndũendaa. Andũ mena mathiko ndũendaa. Wĩthaa wĩ busy. Wenda mwenyu akw'e ũkaũthikwa nao, wĩtwawa nao mathikonĩ. Ya. Wenda akw'a wĩtwawa nũ mathikonĩ. Eh? Ai mathiko mayĩemaa ũka mũndũ. Makoka mathiko makwa. Mathiko mayĩemaa ũka mũndũ. Suo suo kasenga mũno tũikoka. Kethĩa mũndũ ũmwe suo suo kasenga mũno tũikoka. Ĩkomiti no yĩyumya syĩndũnĩ, no yĩtha wĩ serious. Ona wĩ mũndũ wa mũika, ketha nũenda kũete impact maishani, weew'a ũndũ wendaa. Ona kavaa ũkathi ũtaendete umya kĩndũ, lakini woneke waumĩla. Yesũ ndataĩwe. Woneke nĩweka ata?
Umila umejitahidi niweka za na andu ala mataendaa syinduni ala matatethasya andu nimo mendaa matethya au methaa me sawa muno. Na ivo wona una waila utusumbuano icio ko itusambisya kanisa ikanisa yisio ithuĩ yasi andu asu maiwendo tuiwendo kote uo te wendo. Yesu ndataiwe. Bwana asifiwe. Vinduka kethia mundu no imwe avinduka kabisa kabisa vinduka na waema uchenji Ngai nde ukuvinduka kana waema uvinduka uvinduwe nu thina ula wikwona nundu thina uo nduleuka uthina ukawona. Bwana asifiwe. Ubadilike. Pigia Yesu makofi.
Kunia Yesu moko.
Na ukisikia watu wanafanya vitu unafanya.
Na wewe andu maika maundu yika.
Umenitengenezea hii ama umefanya nini? Ha? Ha? Niendelee na hii. Sawa. Nimesikia Njemo akisema kanisa itaachwa, mwachwe basi.
Newa James ayasya kanisa nutiwa mutiwe.
Na hapa kuna watu wengine nitasoma.
Na babe angi meusomwa.
Hawa watu ambao nitasoma hapa mtaona Florence
Na mwa musoma mwana Florence Na Chairlady.
na Charleti. Kuna Chamani, kuna Charleti, kuna Alex, Katile, Kabithe, Nasi na Mama Mumo na Agnes Masako.
Pe chairman na Chairlady na Alex, Katile, Kabithe,
Hawa watu mtaachwa.
Andu asu ni mutiwa.
Na kuna Angeline ndiye wa mwisho. Mtaachwa, mtaona Charlotte na Florence.
Ni mutiwa. Mwane Chairlady na Florence.
Meeting yenu itakuwa after ya kanisa.
Ukomano wenu witha itina wa kanisa.
Kanisa itamiti na Njemo, alafu
Kanisa witha na James.
mkimaliza hiyo meeting, then hiyo ingine itapasu.
Na mwamina, ende isu ingi yendea.
God bless you.
Ngai nakwathime.
Ile Friday inakuja ndio haina kesha.
Wakatano usu twathi kwi kisyaisyo.
Wale watu wanataka kuwa intercessors za kanisa, waombezi wa kanisa,
Ala mekwenda kwitha me avoyei ma kanisa
wajiandikishe kwa kitabu, kwa Kamende.
meyandikithie ivukuni vala ve Kamende.
Nitachukua hayo majina kwanza niende nikaombe.
Masyitwa asu nimekwoswa makavoyewe.
Alafu then nitakuja kuwadedicate kwa Mungu.
Na indi ayuka umunengane kwa Ngai.
Na umake sure uko na simu ya smartphone.
Ikithia wina simu ya ino ya usola.
Kama unataka kujitoa kwa roho yako. Na unaweza ukawa una simu hiyo na unataka kujitoa,
No withe utene simu na nukwenda kwiyumya
na utaamini Mungu upate hiyo simu.
na nukwikia Ngai ukwate simu isu.
Utakuonyesha ile njia ya kupata simu.
Nuonwe nzia ila ukwata simu isu nayo.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo unaweza ingia kwa hiyo kikosi.
Na ulike nguluvuni isu.
Tujitoe tuone Mungu.
Twiyumye tuone Ngai.
Sunday nilihubiri juu ya nguvu za kisasi.
Wachumwa natavanisye yulu wa vinya wa kisyao.
Na sasa ninataka kuhubiri juu ya nguvu za jina kupitia kizazi.
Enda utavania vinya wa isyitwa kwisila kisyao.
Maana kuna majina ni ya kizazi na huwa ina nguvu katika kizazi.
Ve masyitwa ma kisyao na yi syitwa yithaa na vinya katika kisyao kiu.
Na hawatakangi kuachilia hiyo jina kwa maana wanataka iendelee kuwa activated katika hiyo familia.
Na mayendaa ekana na isyitwa yu nundu mendaa yithe yiithukuma katika musyi usu.
Kuna mboma nilienda kuombea nikapata vijana kama 14 wote wanaitwa Mbiti.
Ve musyi unaendie uvoye ethesya imwana 14 syitawa Mbiti.
Fisi. Kwa hivyo hawataki kuacha hiyo jina ni ya kizazi, wanaiveana generation to generation kama mti wa lili.
Maikwenda kuekana na isyitwa yu menengane kisyao kuthi kisyao kila kingi no ta muti wa lilii.
Alafu wanatumia jina ya kwamba hatutaki hiyo jina iishe.
Na matumia ati maikwenda isyitwa yu yiithela.
Lakini wao wanaufahamu Nguvu zile ziko ndani ya hiyo jina.
Lakini mena umanyi wa vinya ula withaa nthini wa isyitwa yiu.
Wana ufahamu wa madhabahu ambao iko ndani ya hiyo jina.
Mena umanyi wa kithembeo kila kithaa isyitwani yiu.
Hii hai ni nyingi. Inawezekana jina ambalo uliitwa ni ya kizazi.
Nivatonyeka isyitwa yila weetiwe ni ya kisyao.
Maana kuna majina ya kizazi.
Nundu ve masyitwa ma kisyao.
Ukiangalia ukute hiyo jina yako, kuna watu wengine uwanjui wanne ama watano walikuweko mbele yako.
Wasisya wone isyitwa yu yaku ve andu angi meetawa taku ana kana atano me mbee waku.
Elewa ya kwamba hii ni jina ina nguvu.
Manya isyitwa yii yina vinya.
Na wale watu mnaandika uandike.
Na ala mwandika muyani.
Ukiwa na jina ya aina hiyo, huwa unaishi maisha ya kupigana vita
Wina isyitwa ya muthemba wikalaa thayu wa kau vevani.
spiritually, maana haujui.
Nundu ndwisi.
Maana kama jina ni ya kizazi
Nundu etha isyitwa ni ya kisyao.
na hiyo jina ilipeanwa kupitia sadaka,
Ene isyitwa yu yanenganiwe kwisila nthembo.
unavikanga mahali hayo mapepo yanaanza kudimandi sadaka kwako.
Vavikaa vandu ukethia maveva nimeukulya nthembo vala ui.
Kwa hivyo kupitia ile sadaka wanataka, wanaanza kukuingiza kwa shida, aidha magonjwa ama failure ya maisha,
Kwisila nthembo la mayambia kulikya thinani. Uwauni kana kwitha na thina thayuni.
wakuzuie, maana hutaki kuwapea dhabihu.
Mausie nundu ndwenda umanenga nthembo.
Na wao wakipeana hiyo jina,
Na mamanengana isyitwa
ilifanywa dedication kuzimu, wakapewa mbuzi, wakamwangiwa pombe chini, wakamwangiwa maji, wakapeana hiyo jina.
niyanenganiwe uimuni. Manewa mbui. Metiwo. Metiwa. Manenga.
So na wewe ukapewa na hakuna kitu ulipeana.
Naku wanewa. Na vai kimwe wane.
Kwa hivyo wanakaanga wamekundai.
Mekalaa maikuta.
Mekalama utaite. Uliza jirani yako, jina yako imendaiwa ama yako haina ndini.
Kulya munana isyitwa yaku nitae kana yina.
Andikeni wale watu mnaandika ndio uelewe. Jina yako iko na ndeni ama yako iko free.
Isyitwa yaku nitae kana yina thie.
Sababu kama jina hiyo iko na ndeni
Ethiwa isyitwa yu yina thie.
ya kuzimu, watakuuliza hiyo jina mpaka siku ile utakufa.
Akuya imuni. Meukulia isyitwa yu nginya ila wikwa.
Utaona hata wanaweza kukuvunjia ndoa.
Ona no makwanangie mutwano.
Ukuwa ndoa na waivunje.
Wi katika mutwano na maiwananga.
Kwa sababu mwenye alitokana na hiyo jina alikuwa mtu ambaye hakusimama kwa ndoa vizuri.
Nundu ula waumanie na isyitwa yu ndaungamya mutwano nesa.
Alikuwa mtu ambaye hakufaulu katika hiyo generation.
Ndaende katika kwa umai watu maitata ukusia.
Kwa hivyo hiyo mapepo inajaribu kukuzuia, yanakuzimia nyota, yanakuzimia taa,
Mayuboesya ndata. Mayuboesya taa.
sababu ile jina ni yao na hukuwapigia wakule.
Nundu isyitwa yu niyo. Na ndwamauya makaya.
Mzee, mama mmoja wa hii kanisa alizaa mtoto juzi,
Mwaitu wa kanisa au nasiaiye kana no mituki.
alafu ameolewa boma ingine pale.
Na atwaitwe musyi ungi we.
Sasa mzee wa huko akamwambia hivi,
Mutumia wa musi amwio.
sababu mtoto aliitwa kama mzee wa yule mtoto,
Nundu kana ketitwe ta mutumia usu.
akamwambia niletee mtoto nimshike,
Asya ndetea mwana ngwate.
ndio nimupatie jina, ndio akae vizuri.
Ni kana nikanenge isyitwa. Kekale nesa.
Na huyo mtoto alikuwa anakaa usiku analia,
Kana ku kanekala utuku kaite.
alafu anakataa chakula.
Na kaileoya.
Alafu mshirika juu alikuja alijoin kanisa juzi, hata ni kama hana miezi 6.
Nundu mutu na miei 6.
Akapelekea mzee mtoto.
Atwaia mutumia kana.
Mtoto akaingia kwa bedroom yake
Kana kalichwa kwake kwa ukoma.
na mtoto akalalisha mzee, akalalisha mtoto kwa kitanda yake huyo mzee.
Na kana. Mutumia akomia kana kitandani kila chake cha ukoma.
Sijui alifanya vitu zingine ngani, na akamrudishia mtoto.
Esi kaneka niwata na mukungia mwana.
Kutoka hapo mtoto akanyamaza
Kuma bu kana kabindia.
na akawa sawa.
Na ketha kekaseo.
Hiyo jina ni ya generation.
Isyitwa yu ni ya kisyao.
Tule tumutu tunaitwa kama wao kwenu ni tungapi?
Tumundu tula twitite taku kwenyu nitwiva.
Alafu matendo ya uto tumutu
Na meko ma tu mundu maili ata.
ni aina gani? Alafu impact ya hao watu,
Na indi umo wa andu asu.
impact ya hao watu ni gani?
Wamefanya nini?
Mekite ata?
Wamefika wapi?
Mavikite va?
Hiyo tu ni wewe utajiuliza, sio mimi.
Tunuwe ikulia. Tiwe.
Sababu nataka nikufundishe vile ambavyo utakatisha ama utatoa.
Enda ukumanisya undu ukuma vala ve isyitwa yu.
Verse Samuel.
Samueli wa mbee.
Verse Samuel 25:25.
Samueli ni wa mbee 25 na mswa 25.
Na usikize hii kitu vizuri sana, sababu unaweza kuwa kile kitu kinakukula ni jina uliyoitwa.
Na uyithukisya nesa nundu kila noitha kila kikwisa no isyitwa ila wititwe.
Alafu pale mwisho nitakupatia njia ya kutoka.
Na vu muthia nunewa nzia ya kumila.
Verse Samuel 22 25:25.
Samueli ni wa mbee 25 na mswa 25.
Nasema hivi: nakusihi bwana wangu, wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa, yaani Nabali, kwa maana kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye. Jina lake ndilo Nabali, na upumbavu anao.
Hebu ngoja.
Etela.
Usiangalie huyu mtu anaitwa Nabali. Nabali ni jina yake.
Ndukasisye mundu uu witawa Nabali.
Nabali ndiyo jina yake.
Nabali niyo isyitwa yake.
Mtu ambaye ana akili,
Mundu ute na akili kana kiswanio.
mtu mjinga.
Mundu mutumanu.
Wewe ushaiona watoto wajinga shuleni?
Waona ciana ndumanu skulu.
Maana hata yule mtu aliitwa alikuwa mjinga shuleni.
Nundu ona ula undu metitwe take ayo mutumanu.
Alishindwa na masomo, hakusoma.
Pamelelwe kisomo.
Na wewe unaita mtoto anakuwa mjinga, anashindwa na masomo.
Ndasoma. Na kuyita kana kaitumana. Kayemwa ni kusoma.
Anaambiwa huyu Nabali alikuwa mtu mjinga.
Ajiwa Nabali ai mutumanu.
Hebu rudia tena.
Syokea.
Ningukwisũva
Nakusihi
mwĩai wakwa, ndũkasisye mũndũ ũũ ũtekĩĩ
Mungu wangu, usiangalie mtu huyu ana akili,
ũũ Nabali, nũndũ o ũndũ syĩtwa yake yĩilye
huyu Nabali, vile jina lake aliitwa ilivyo ndivyo alivyo.
now'o ũilye. Nabali nĩ syĩtwa yake, na ũtumanu wĩ nake.
Nabali ni jina yake, ujinga uko na yeye. Imeishia hapo. Huyu mtu ujinga uko naye.
Mundu uyu utumanu ina
Kuna watoto hawawezi wakaelifuka shuleni,
pesa na itoiva skulu.
hata wasomeshwe na walimu wangani.
Ona ikasomethwa ni mwalimu iva.
Mwalimu ni ule anajua.
Mwalimu no yai ona kuneata.
Hata upige kiboko na unyanyue mikono miguu juu, sababu jina aliyoitwa ilikuwa ya mtu mjinga ambaye hakusoma na hakufaulu kwa masomo.
Nundu isyitwa yila itawa yai ya mundu mutumanu. Ulotasoma na ndaende masomo make.
Kwa hivyo jina inaweza ikakuzuia.
Kwa usietwa no ye usie
Jina ulioitwa inaweza kukuzuia kupata ndoa.
isyitwa ila witawa no ye usie kwitha na mutwano.
Jina ulioitwa inaweza kukuzuia kupata mali.
Isyitwa ila we no ye usie kwitha na mali.
Kuna kajina kanakuanga na bahati sana.
Pe kasitwa ketha na bahati muno.
Kuanzia leo enda ukafanye search yako.
Enda ukamanthithie wathi.
Fanye search.
Umanthithie.
Ufanye search. Kidogo, uchunguzi kidogo.
Umanthithie vanini.
Hakuna mtu aliitwa Mulu hana pesa.
Vai umwe witawa Mulu.
Mulu wote wanakuanga na pesa.
Mulu onthe methaa na mbesa.
Wewe enda ukafanye utafiti wako sasa.
Enda ukamanthe.
Na kuambia hiyo jina ya Kikamba. Hautapata Mulu hana pesa. Nyinyi Mulu wote tukikutana.
Ndwithia Mulu ute mbesa. Mulu onthe maithiana.
Najua Mulu wote wana, hata yule Mulu mwingine anaitwa kama mimi wa huko kwetu ni tajiri ako na gari.
Ona Mulu ula wina kuu kwoo eta ni muthui.
Kuna Mulu mwingine tumechukua majina yote mawili, rafiki yangu ako hapa Kalakala.
Pe umwe mavyananitie masyitwa onthe nake ni muthui.
Ni tajiri. Hakuna Mulu maskini.
Vai Mulu nja.
Na kuna watu wengine wako na majina zingine za Kikamba.
Na ve angi me masyitwa ma Kikamba.
Unapatanga huyo mtu kutajirika ni ngumu sana.
Withiaa mundu usu kuthua ni vinya muno.
Kupata tajiri anaitwa Mutunga ni ngumu, my friend.
Kukwata muthui witawa Mutunga ni vinya muno.
Hiyo jina inakuanga na kisilani na ukipata kamutunga kamoja hivi kametajirika ni bahati ya Mungu.
Wakwata kamutunga kamuke kathui umwe tiu.
Simu moja ndio huyu hapa. Huyu hapa. Ametafuta pesa mpaka akazeeka. Huyu.
Amanthite mbesa nginya akakua.
Hakuziona.
Ndaikwata.
Nataka nikuonyeshe kuna tujina utaanza kuangalia wewe mwenzako tu, utakaa chini tu uangalie tu, uanze kufanya tutafiti twako tu.
Nenda kwambia usisya ve tumasyitwa usisye ututhuime Ututhuime.
Ufanye tutafiti. Kuna jina ingine ya Kikamba.
Yingi ya Kikamba.
Inakuanga na bahati sana.
Ni bahati.
Ukipata mtu anaitwa Kitavi,
Wethia mundu witawa Kitavi.
ukipata Kitavi anasumbuka, ni ngumu sana.
Kitavi ukuthina. Ni vinya.
Unless akuwe ni mtu ana bidii.
Ni wote kithito.
Jina zile zenye bahati za Kisungu,
Masyitwa ala me bahati ma Kisungu.
ukipata James wa Kisungu ana shida.
Wethia James wina thina.
Unless akuwe na jina hii ya Kikamba ndio imeleta shida.
No wethie syitwa ya Kikamba niyo thina.
Sababu unaweza ukaitwa James na ya Kikamba ilete shida.
No witwe James na Kikamba kiusia.
James karibu wote huwa wanafaulu.
James yonthe ni matethekaa.
Nataka kuambia zile majina tu zinaleta.
Wendo tagwet masyitwa ala maetae.
Bwana asifiwe.
Yesu nataiwe.
Daniel, ukipata Daniel zote, Daniel ambaye ni maskini anasumbuka,
Wethia Daniel unuthina.
angalia ile ya Kikamba.
Lile ya Kikamba.
Inaweza ndio imeleta shida.
No itha nathina.
Daniel zote matajiri.
Daniel cionthe nathwi.
Bwana asifiwe.
Yesu nataiwe.
Enda waangalie Eric. Eric wote wanakuanga matajiri.
Ona Eric onthe methaa me athwi.
Nataka kuambia tu kidogo. Ukipata Eric ambaye ni maskini, angalia Kikamba.
Wethe Eric nja sisya Kikamba.
Kikamba inaweza kuwa ndio imeleta kizungumkuti.
Kikamba no itha nocho thina.
Kwa hivyo nguvu za jina huwa zinapitia kwa kizazi.
Vinya we syitwa. Vinya we syitwa wisilaa kisioni.
Inawezekana hiyo jina, hii jina ya Nabali ya mjinga ilikuwa imetoka kwa kizazi.
Nivatonyeka isyitwa yu. Isyitwa yu ya mundu mutumanu. Yaumite kisiaoni.
Mtu ambaye hakuwa na akili, mtu atumii akili, mtu hata yeye mwenyewe hana akili ya kutumia.
Mundu utai na akili. Mundu utai utumia akili. Ona we mwene nde akili.
Bwana apewe sifa.
Yesu nataiwe.
Akazuiwa na hiyo jina, akapambana.
Asiwa ni syitwa. Atatana.
Wewe kama uliita mtoto wako Mwende, mwambie tu ajipange mapema.
Etha witite kana kaku Mwende keke vange tene.
Atafuatwa na wanaume kama nyuki.
Ati ya wanaume tanzuke.
Atapendwa na kila, atapendwa mpaka apendwe na tule tuzee tukongwe.
Enda wangina nitutumila.
My friend, mimi na mimi sijataja mtu.
Ndanaweta mundu.
Sijawahi pata msichana yoyote anaitwa Cecilia mzuri
Ndaithia mwitu ita Cecilia museo.
kwa hii dunia, sijawahi pata.
Yulu ande ndaithia.
Cecilia wote wanakuanga vituko na kichwa ngumu, my friend.
Cecilia onthe methaa me kyongo kyumu.
Hata mimi nikioa bibi nilikuwa kwanza naangalia jina.
Ona aitwana ambio sisi.
Kitambo niingie kiroho.
Nikenda ndike vevani.
Unaweza oa bibi ukute huyu mtu maroho ya ile jina ikiamuka hivi anakulalua kama yule mwingine nilikwambia hapa.
No twae kibeti ukethia.
Si nilikwambia yule mwingine alikuwa anauma mzee wake huku.
Ndunatabiwe ulongi unaumanga mume.
Angalia na usipatane na vituko kisilani.
Sisia isyitwa ndukethiane na mathina.
Bwana apewe sifa.
Yesu nataiwe.
Kwa hivyo jina inachangia sana
Kwa isyitwa ni ithuthukumaa muno.
destiny kuumbika kwa destiny ya mtu.
Kumbika kwa muthia wa mundu.
Si uandike kwa kitabu chako.
Andika.
Destiny yako itachangiwa kuumbika na ile jina unaitwa.
Muthia waku ukombika na isyitwa yila wititwe we.
Kama unaitwa kama mtu aliye fail kwa maisha, my brother, you will fail.
Ethiwa wititwe ta mundu avalukile katika mwana mwaitu ukavaluka.
Unless upate mtu ako na nguvu za Mungu akushike mkono na maombi, akupiganie usiku na mchana mpaka uumbike.
Na ukwatia mundu ina vinya Ngai. Aukwate kwoko na mboya. Akukitio tuku na muthenya. Nginya umbi.
Kama hautamupata, maroho ya hiyo jina yatakufail.
Etha ndwikwata. Maveva mesyitwa makatuma uvaluka.
Kuna mtoto nilimuombea, nikamuombea, nikamuombea. Penye naombea ndio anaanguka.
Eve kana waboya iwa aboya kaboya tena ukavalukite.
Mungu akaniambia huyu mtoto mwenye aliitwa kama yeye alikuwa mjinga na hakupenda masomo.
Ngai amwia kana ka. Ula wetitwe takono wo wavaluka.
Kwa hivyo hata huyu ukiombea hatapenda
Na ndendete usoma. Kwa hiyo na wamuvoya ndeisaenda.
na hatafaulu.
Na ndakaendeea.
Bwana apewe sifa.
Yesu nataiwe.
Kwa hivyo huyu Nabali amesumbuka na
Kwa una bali u athina nundu esyitwa.
akajaribu, lakini jina yake inakataa.
Atata. Indi syitwa yake yalea.
Na ndio unaona watu wale Mungu alibariki kwa Biblia
Na nicho wona andu ala Ngai waathimie Biblia.
wengi ilibidi Mungu awabadilishie majina.
Aingi. Patumithisye Ngai amavinduie masyitwa.
Tukianza na Yakobo.
Pambilile na Yakobo.
Yakobo alibadilishiwa jina na Mungu.
Yakobo avinduiwe syitwa ni Ngai.
Mungu mwenyewe anabadilishia mtu jina.
Ngai mwene avindua amuvinduie syitwa.
Sababu aliona huyu mtu hata nikitaka kuingia nataka ndio nimtumie.
Ona mundu ni ngwenda ni mulike.
Lakini ile jina ako nayo iwezi sababisha nimuingie.
Lakini syitwa ila inayo yeitumithia no nginya nivindue syitwa yake.
Lazima nibadilishe jina yake. Unajua mimi naweza lipa serikali pesa inibadilishie jina.
Niwisi no aive silikali mbesa muvinduie syitwa.
Mimi I can go to advocate niswe nibadilishe jina.
We no athi kwivita nikenda avinduiwe syitwa.
Kuna jina zingine siwezi kaa nazo.
Masyitwa amwe ndekala namo.
Maroho itakuwa inakusumbua.
Maveva makamuthinasya.
Maroho itakuwa inakuja. Maana hiyo jina ni yao.
Makokaa maveva. Nundu isyitwa yu niyo.
Watakutembelea.
Makamuthokea.
Sababu uliitwa kama huyo mzee na alikuwa wa vinyango na kutolea mapepo sadaka.
Nundu wititwe ta mutumia usu. Nae wa mathina. Na kumisya maveva nthembo.
Watakuwa wanakutokea.
Onaku makakumilila.
Bwana apewe sifa.
Yesu nataiwe.
Kwa hivyo jina ina nguvu.
Kwau isyitwa yi vinya.
Ndio hata jina ya Yesu yenyewe ina nguvu zake.
Nicho isyitwa ya Yesu yi vinya wayo.
Kwa hivyo namba 1 tumesema kuna majina ya kizazi.
Namba ĩmwe twasya ve
Kuna hawatakangi hiyo jina ishe kwa nini? Kwa hiyo mbo
isyitwa ya kisyao na mayenda isyitwa yu yithela musyini usu.
niutavya nesa nimekwivanga nundu nyendie saita ciana ciakwa ĩsyĩtwa yakwa. I tell you watajipanga. Mimi siwezi itana jina yangu. Na kundule ile unzia. Niuzia na wi moi ni cia moi ungi. Ni mutia moi. Niuzia na wi mulevi ni cia mulevi ungi. Niuzia na wi muti ni cia muti yake unongi. Beka mwana muthenya kana abiti adi. Kabitite Ngai abingwa metho ba mabinguka Ngai ambia kana kamuti kake ona nika ni mukukwiko ni kanini ambia ucio ni wa wakati yeye na tata ukula nju andu matesi ni kulia chao mwana kio yeta wata na atavya newa etiwe ta mundu ungi ethia mundu no imukulia undu twikala ni liu ni witha wa utililwe nusu na wetwa take mwapyananithwa masietwa machithwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu nataiwe.
Majina yana uwezo na yana meaning ya kiroho.
Masyitwa methaa na utonyi na me uelesyo wa kiveva.
Yana meaning.
Methaa na uelesyo.
Lazima uelewe ya kwamba
No nginya umanye kana isyitwa yi yaumie va na uelesyo wayo ni isyitwa ya Nabali no utumanu mundu utena kiswanio na mundu utatumia kiswanio.
hii jina ilitoka wapi na meaning yake ilikuwa gani. Jina ya Nabali ni ujinga, mtu asiye na akili na mtu asiyetumia akili. Hiyo ndio jina ya Nabali.
Riu
Na vile mtu alivyo, vile jina ya mtu ilivyo, ndivyo mtu mwenyewe alivyo.
nando mundu uilie undu isyitwa ya mundu niwo mundu mwene uilie
Wewe unafanana na jina yako.
wovyanene na isyitwa ilaku
Yale matendo wewe unafanya, unafanyanga kulingana na jina yako.
mekwala wika kwianana na isyitwa yaku.
First Chronicles chapter 4 verse 7 and 9.
Mavinda wa mbee 7 na mswa 9.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Umefika?
Nasema hivi.
First Chronicles, sikiza.
Mavinda wa mbee
Na wana wa Heli walikuwa Serethi,
Na wana wa Eli walikuwa Selebi,
Ishari na Ethnani.
Ishali na Endinani.
Na Akosi akawazaa Anubu
Akozi akamzaa Anubu. Usiwe tiwe zitwa yelai. Tuendelee.
na Sobeba na jamaa za Haheli
Na Zobeba na jamaa za Heli mwana wa Haruni.
mwana wa Haruni. Naye Yebesi alikuwa mwenye heshima kuliko ndugu zake.
Naye Yevesu, sikiza, Yevesu alikuwa na heshima kuliko ndugu zake wote walizaliwa pamoja.
ithuke
Twende.
Na mama yake akamwita jina lake Yabesi,
Mama yake akamwita jina yake Yabesi akisema,
akisema, ni kwa sababu nilimzaa kwa huzuni.
ni kwa sababu nilimzaa kwa nini?
Kwa huzuni.
Wewe unaitwa hiyo jina kwani wewe umezaliwa kwa huzuni kama huyo mwingine? Kama
Wititwe syitwa yu usiaitwe na woo tosungi.
ndio wakupetie hiyo jina, kwani wewe umezaliwa na uchungu kama huyo mwingine?
Nikana maunenge syitwa yu usiaitwe na woo tosungi.
Yabesi aliitwa na mamake
Yabesi wetwa ni nyake.
na ndio walifanya Yabesi apitie uchungu.
Na nicho ni atumithisie Yabesi esila katika woo.
Maana aliitwa Yabesi sababu alizaliwa na kwa uchungu.
Nundu etwe Yabesi nundu asietwe na woo.
Wewe huwezi itwa hivyo maana hujazaliwa hivyo.
Etwe saitwe nundu ndusiaitwe.
Kila mtu anazaangwa kivyake.
Kila umwe asyawa undu wake.
Nasikianga mtoto akizaliwa kwa barabara ndio maana anaitangwa Wanzila.
Niw'a kana kasiawa nziani wiketawa Wanzila.
Kwani wewe utaitwa Wanzila kwani wewe umezaliwa kwa barabara
Witwa Wanzila usiaiwe nziani tosungi.
kama huyo mwingine? Nasikianga mtoto akizaliwa usiku ndio anaitangwa Mutuku.
Ngiwa kana kasiawa utuku aiketawa Mutuku.
Kwani wewe umezaliwa usiku kama huo Mutuku mwingine?
Wasiaiwa utuku tosungi.
Bwana asifiwe.
Yesu nataiwe.
Yabesi akasumbuka.
Yabesi athina ndea.
Endelea hapo mbele. Tusikie Yabesi alifanya nini.
Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko ndugu zake.
Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko ndugu zake.
Mama yake akamwita jina lake Yabesi,
Mama yake akamwita jina yake Yabesi
akisema, ni kwa sababu nilimzaa kwa huzuni.
sababu nilikuzaa kwa uchungu.
Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli
Yabesi akamlilia Mungu wa Israeli akisema,
akisema, Bwana ungenibariki kweli kweli
Bwana ungenibariki kweli kweli
na kunidishia ozi yangu,
na kunitishia ozi yangu,
na mkono wako ungekuwa pamoja nami,
na mkono wako uwe pamoja nami,
nawe ungenilinda na uovu,
nawe ungenilinda
ili usiwe kwa huzuni yangu.
ili usiwe kwa huzuni yangu.
Naye Mungu akamjalia huyo aliyoyaomba.
Komea hapo. Yabesi ilimbidi aombe,
Yabesi atumithia boy.
ajitoe kwa madhabahu ya jina yake.
Eyumye kithembeo cha syitwa yake.
Maana madhabahu ya jina yake ilikuwa ni madhabahu ya uchungu,
Nundu kithembeo cha syitwa yake yai kithembeo cha woo.
kupitia mambo magumu.
Kwisila maundu mamu.
Kuna watu mnapitianga mambo magumu kwa sababu ya jina
Pendu mesila umone nundu wa masyitwa.
ile ambao uliitwa.
Isyitwa yila weetiwe.
Hiyo jina ikupatie amani, hiyo jina ikupatie breakthrough.
Isyitwa yiyi unengae mu. Isyitwa yiyi unengae muku.
Yabesi akakasirika, akajitoa kwa madhabahu ya jina yake, akaambia Mungu, nitoe na unibariki.
Yabesi atha. Eyumya kithembeo cha eya Ngai. Kumya no ingathi.
Kama hii jina ndio inakataa nikibarikiwa, Mungu nitoe na unibariki, nitoe kwa hii madhabahu.
Tesitwa. Kethe syitwa yina yo Ngai no ingathi. Kumya kithembeo.
Leo nataka tukatoe majina yetu kwa madhabahu yale yalipandwa ndani yake.
Umuthi nenda tukaumya masyitwa kithembeo kila twavandi nthini wake.
Tuambie Bwana akatubariki, tuambie Bwana toa jina yangu kwa hiyo madhabahu.
Tie Ngai tume tie Ngai tume syitwa ya kithembeo.
Hata kama waliniandika hapo na wakamwanga pombe na wakaniandika kwa hiyo madhabahu, Mungu nitoe majina yangu kwa hiyo madhabahu.
Onetha ni mambandikie na meto na mambandika kithembeo. Ngai mbete syitwa kwa kithembeo Ngai mbete masyitwa makwa kithembeo kila ne na mai ya mbuivo.
Mungu toa majina yangu kwa hiyo madhabahu ambayo niliitwa na wakanikulia mbuzi. Salimia mtu mwambie kuna majina yamekuliwa mbuzi
Kethia mundu umwebe masyitwa mai ya wambui
na kuna mengine yamekunywa pombe.
nangi makanywe woke
Tuko pamoja?
twi vamwe nukwatia kila ngumanisya ukilia kwoko etha nukwatia.
Unaelewa kile nakufundisha? Inua mkono hivi kama unaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu nataiwe.
Kuna jina huwa inaitanwa, wamama wanakuja
Ve masyitwa me we ukona mwaitu moka
wanaikunyia chai,
mainywe ya chei
na wazee wanakuja.
na mwatumia mayuka
Wamama wanaikunywianga chai
amwaitu makinywe ya chei na mbaki
na tumbako na alabu wanamaliza.
na maimina na mwatumia moka mainywoki na mayita olongi nthi
Na wazee wakikuja wanaikunyia pombe na wanaimwagia ile ingine chini. Jina inapeanwa.
isyitwa inengana uyiwe ethe waku nusyaiwe
Unasikia baba wa huko amezaliwa, unasikia susu wa huko amezaliwa.
uyiwe uswe nusyaiwe
Bwana asifiwe.
Yesu nataiwe.
Hiyo jina inapeanwa na wamama wa kijiji na wazee wa kijiji.
Syitwa yu yinenga na mwaituma ni iveti syo tuini na amwaituma utuini.
Wakati unakuwa inaanza kukusumbua, sababu wewe hauwezani na hiyo miungu.
Ila ukwia iyambililia ukuthinia nundu ndutonyana na maimu asu.
Salimia mtu mwambie wewe hauwezani na miungu ya hiyo jina yako.
Kethia mundu umwe ndutonyana na ngai isu.
Wewe huwezi oa bibi, huwezi lisha bibi watatu
Ndwisaithia iveti itatu.
kama yule aliitwa kama wewe.
Tola wititwe taku ai na iveti itatu ndumaithia.
Alikuwa na mabibi watatu. Wewe huwezi walisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu nataiwe.
Kama unashindwa hata na kusaidia kujisaidia wewe mwenyewe,
Etha nuwe mai kwitethia we mwene
utawezana na bibi watatu?
nutonyana na iveti itatu.
Mwenye aliitwa kama wewe ameoa watatu, ameoa wanne.
Ula wititwe taku atwaite iveti itatu akatwaa ina.
Yesu akaambia Mungu, nitoe kwa hiyo madhabahu na unibariki.
Yaveso ya Ngai mbumya kithembeo niki noinga etha ukangathima nye ngatunga muvea.
Kama utanibariki mimi nitashukuru. Unitoe.
Eya Ngai mbumya
Kwa hivyo nataka ukuwe ready in the spiritual realm, maana tutatoka.
nenda wiyumbanie katika nthi ya veva nundu nitukuma wiye Ngai mbumya.
Waambie Mungu nitoe. Namba ya pili ya kujitoa kwa madhabahu ya majina, unatafutanga sadaka, unaleta kwa madhabahu ya Mungu, unatolea hiyo jina yako.
Namba ya keli ya kwiyumya katika kithembe kyesitwa umanthaa nthembo ukaete kithembeo cha Ngai ukaumisye syitwa yu nthembo.
Bwana asifiwe.
Yesu nataiwe.
Unaweza ukalimeni nayo, lakini uitolee sadaka hiyo jina.
No wikale nayo lakini uyumisya nthembo
Ndio disconnect, wasitumie katika spiritual realm.
ni kana witilanye maikayitume katika nthi ya veva.
Failure to that, you will suffer.
Waema kwika no thina no ukomana na no ukomana na maundu
You will face battle. You will face consequences. Utakuwa unafanya vitu una fail.
ukeka maundu ukavaluka
Utakuwa unaoa ndoa inavunjika, maana ya huyo mwingine ilivunjika.
ukatwaa na mutwano itile nundu ula wosu ungi watuka waemie ukamantha mbesa sikathi na nzia itesi ni nundu ula witawa take ndaatetheka ndaumbania kindu
Utakuwa unatafuta pesa zinaenda kwa njia unjui, maana mwenye uliitwa kama yeye hajawahi fanikiwa, hajawahi kusanya 100,000, amekufa oyae.
akwie nja na akue take
Utakufa kama yeye. Unless uelewe, ujitoe,
atomanie wiyumie
ulete mbuzi kanisani.
wete mbui kanisani.
Bwana apewe sifa.
Yesu nataiwe.
Failure to that, be ready to fight the battle.
Wae maiko iyumbanie kukita kau
Maana hakuna siku atakuacha.
nundu vai ivinda makakueka.
Salimia kumwambia hakuna siku atakuacha. Unless uamue.
Kethia mundu umwe vai ivinda makakueka
Utakuwa mlevi kama huyo mtu mwingine.
withai mundu wa kunywa ona watata kungamia utangio ungama kaveva ku ka Ngai moke makaumie uisyoka kilabu ingi uinywa
Hata ukijaribu kusimamia kawokovu, utasimama ako ka spirit ka Mungu, wanakuja wanakatoa, unarudi kilabu tena, unakunywa, unaharibu maisha yako, unarudi tena kwa wokovu.
uyananga thayu uisyoka ingi utangioni mayuka ingi mayumya veva usu utangio
Wanakuja tena wanatoa kale ka spirit ka wokovu, wanakuweka ya pombe, unarudi tena kilabu.
maikwikioki uisyoka undu ula witawa isyitwa yu anywe nginya akwa
Maana huyo aliyeitwa hiyo jina alikunywa mpaka kifo, alikunywa mpaka akashindwa na kukusanya mali.
anywe amwa ni kumbania mali ndaumbania ndaiya kindu
Hakukusanya kitu, hakuweka kitu. Na wewe hiyo jina wanataka wakutumie hivyo hivyo.
menda kutumia ou
Inua mkono wako juu,
kila kwoko kwaku
sema nimekataa kutumiwa na maroho ya jina yangu niliyoitwa.
asia ninalea kutumiwa ni maveva mesitwa yako yila neetiwe maveva asu maindumia maitumie syitwa yako ninalea isyitwa yu neetiwe ninalea yitwau ninalea maiyitumia ona mayiyikulu mayiyati isyitwa ya Yesu Kristo.
Hiyo maroho haitanitumia, haitatumia jina yangu. Nimekataa kabisa hiyo jina niliitwa, nimekataa, sitaitwa hivyo tena. Nimekataa, hawataitumia, hawataiuliza tena, hawataifuata kwa jina la Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi.
Kunea Yesu moko
Nataka uchukue jambo na uzito. Don't joke.
nenda wose undu uno ito
Maana una njoko na unazeeka. Mumeambiwa hapa na Mama Victor,
ni mwatavu vani nyaviki
ikitoka saa 1 ifike saa 1 ya usiku, umezeeka na hakuna reverse.
yauma kwacha saa umwe nginya saa mwa nukuite na vaikusyokea tina
Kwa hivyo lazima wewe uamue ku move faster faster,
kwa utwie kuthi na mituki
sababu unazeeka.
nundu nwende
Kama ni kukata hii maroho ukate haraka.
Etha ni kutila maveva utile na mituki.
Maana unazeeka.
Nundu no unakua.
Usizeeke bila kitu.
Ndukakuote kindu.
Kuna level utafika ukute ya kwamba hata tukikuombea, hata ukijikatanisha, huwezi pata vitu.
Pe kiwango ukavika withie ona tukauvoya ona ukaumia nundu nukuiye vai undu voka.
Maana ushazeeka. Maybe utoe kwa sababu ya hii generation iko nyuma yako.
No umiisie kisiao kila kitina.
Unajua kuna mahali unapiganga unapigania generation lakini si wewe.
Niwisi ve vandu uvikaa ukethia no ukitiie kisiao kila kyukite.
Wewe acha kuongea sasa, fungua macho usikize kile nakwambia.
We pingwa metho.
Unaona wazee kama hawa.
Nona tumeta
Sasa hawa wazee Kabila na chama ni huyu.
takabila na chairman.
Isipokuwa sasa wapiganie watoto wao.
Ateo mokitie ciana cio mama yo undu mesaika.
Wao hawezi jipigania. Sababu miaka imeenda.
Nundu miaka ni miendu.
Mnaelewa? Kwa hivyo wana fight for generation iko nyuma.
Mukwatya. Kwa makokitia kisiao kila kyukite.
Wakitoa dhambi wanatoa wakisema Mungu kumbuka watoto wetu, kizazi chetu kiko nyuma.
Mayumya nthembo. Abaya makasya Ngai lilikana kisiao.
Lakini si waseme wao.
Ti ati masye mo.
Lawrence na Jalet, sikizeni niwaambie.
Lawrence na Janet ithukisiei.
Huwezi sema hapa natoa sadaka ati Mungu anipatie ngali. Unatoa ukisema Mungu apatie mjukuu wako.
Ai ndwisa no umisye wasye Ngai anenge mwisukuu.
Sasa ukipewa ngali wewe utapeleka wapi?
Ukanewe ngali yu utwaa na imukuu.
Umezeeka. Hiyo ngali kama hukupata ukiwa msichana, ukipewa saa hii utapeleka wapi?
Etha ngali isu ndwakwata wi mwitu wanewa yu witwava.
Miguu iwezi tembeza ngali.
Mao maitwa ngali.
Hata hiyo macho yenyewe.
Ona metho.
Kuona kwa kioo hivi ya gari.
Kwona kiyoni ucha ngali.
Uone mbele hivi.
Eu.
Ukiwa umeshika steering hivi.
Ukweta steering.
Hakuna.
Paivo.
Unless utolee watoto wapate wakuwa wanakubeba.
Ate umisye ciana sikwate siukua nosio.
Mnanielewa?
Niwakwatia.
Mnaelewa?
Niwakwatia.
Bwana asifiwe.
Yesu nataiwe.
Kwa hivyo lazima uelewe the battle ambayo utapigana upigane mapema.
Kwa kaula ukukitana nawe ukitana nawe
Wale watu wayanga mko hapa, chukua hatua na mafundisho hii, uakti mapema,
ala andini mwiba asetambia na masomo wambie tena
sababu wewe uko moyanga, upigane wewe uvenye.
nundu we muini ukitane tene.
Biblia inasemanga hivi,
Biblia ya syao
msije mkasema hamuna nguvu,
muikoke kwasya muina vinya
maana wakati ulikuweko na mlikuwa na nguvu.
nundu ivinda yaivo na mwaina vinya
Wakati ni sasa.
ivinda ni ukita
Upigane na wao mpaka ushinde, upelekane na wao mpaka ushindie watoto wako na wewe mwenyewe ushinde.
utwane na no mpaka ukili na kumwene umakilie vinya
Wale watu mnaandika hapa kanisani tuko na kikosi cha kwanza.
ala mukwandika
Kikosi cha kwanza ni kile kimezeeka, mnapigania generation yenu.
ba kanisa ni ve kikosi cha mbee kila kyukite chaile ukitia esukuwe kana kisiao kila kyukite na ve cha keli moene matona yukitia
Andika. Na tuko namba 2 kikosi ingine, wale wao wenyewe wanajipigania. Ndio maana unaona manjezi wanawapigania kule Nairobi,
nicho wona manje nzima imo ukitia Ilovi
sababu wewe huwezi enda kupigana tupate uhuru.
nundu wendu isa uthi ukwata vutu kwata uthasyo
Manjezi ndio wanapigana, maana wewe umezeeka.
njenzi ni momo nundu we mukuu
Babu yangu tu yule tunaenda kuzika
umae wake ula mtu uthika
mpaka hata wakati huo amekufa, alikuwa anachukua pesa za Mau Mau, maana alipigana wakati huo tukapata uhuru
ona yu ukwite nunosa mbesa sya Mau Mau nundu ni wakwatie wokitie vinda yu twakwata uthasyo mwaka wa 1993 niwe wokitaa
1963. Yeye ndiye alipigana Mau Mau. Kwa hivyo amelipwa pesa mpaka akakuja kukufa. Amekufa na 100 years.
akwie na miaka 100
Sifikirie ni miaka kidogo hiyo.
ukone ta miaka minini
Saa hizi hata ambiwa akapigane saa hii Nairobi, angepigana kweli?
oyu onake wai akokite yu ethe atona ukita
Nataka muelewe kile nafundisha.
nenda mumanye kila ukumanisya Yesu natwae nenda mumanye noyukitana ala mukitia ciana mukitie kisiao
Bwana apewe sifa. Nataka muelewe na upigane. Wale mnapigania watoto, mupiganie generation kumi. Hata mimi kuna mahali itafika ninyamaze.
onake ve ivinda ukavika vindu withie ndena wasya
Sitakuwa na sauti. Nikuwe tu napigania generation yangu.
okitie kisiao chake e Ngai uililikana lilikana Hope na Olive na Princess na Natasha.
Naambia Mungu, ukikumbuka, kumbuka Hope na Olive na Princess na Natasha. Yes. Itafika mahali kuwe hata siwezi jenga ploti.
Pakavika vandu ithie ona ndaka plot eboye ano make
Na waombea hao wajenge. Wewe sikuwa kama Nabali mwenye ana hii.
ndukethe ta Nabali ula utae na kiswanio
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu nataiwe.
Maombi mingi hata tukikuja kesha kuja kuombea wajukuu.
Mboya mbingi ona utuyuka kisia chairman.
Chama. Kabila kuja kuombea wajukuu.
Kavila ukovoya esuku.
Kabila anakujanga kesha.
Na kavila ni uka.
Wewe kwa nini ukujangi kesha na siku hizi huna bibi?
We niki utoka? Na ndwi na kiveti.
Ati unasema utaachwa na bibi akuweke moto. Ha? Na huyu mzee, mnaona huyu mzee?
Ni mwene museu.
Kuna kitu nimemwambia asubuhi
Pe kindu utaviwe kwacha.
hapa, juu amekuja ibada kama amechelewa.
Nundu oki uthaithie musele.
Nataka sasa nimtangaze hapa.
Endo mutanga.
Mkimupata kwa barabara amesimama na mwanamke mniambie, sitaki aoe.
Mwamwithia ala nziani na kiveti ndende kaitwane muwete.
Ama kwa mto mulete ripoti hapa.
Mwete ni utumani vano.
Na kama wewe ndio unamzimia macho uko hapa unataka kuoa, uniambie mapema.
Na kwetha niwenda utwae ndende kaitwane.
Tupelekane na wewe juu sitaki aoe. Akaa hivyo.
Ekaleu.
Mbali hapa kanisani mbachala wangu.
Ithailiwe te kiveti.
Ongea na sauti. Ama nikufukuze hapa.
Ethiwa ailio ate na kiveti.
Nyinyi nyote nimewaweka kama masecurity wa mama.
Inywa kiveti mwaiwa ta asyaisya.
Wa mama yeye. Unasikia hamtaki kutoa sauti ama mnataka?
Ni kwenda kumya wasya.
Hebu niwaulize maswali.
Keka imukulwa makulyo.
Chama nisimama.
Chama ni ungama.
Wangapi wanataka huyu mzee aoe mikono juu?
Nimeana mekwenda mutumia ono atwane.
Wale hawataki akioa mikono juu.
Kwoko ala matenda itwana okile kwoko.
Ngoja nirudie.
Eka
Wale hamtaki huyu mzee akioa mikono juu.
ala mutenda itwana ukile ikwoko.
Wale mnataka aoe mikono juu.
Ala mwenda atwane ukile ikwoko.
Mnataka aoe akiwa na miaka 70 akufe haraka.
Etwana na miaka 70.
Keti mzee. Mnataka mzee akufe.
Mwenda mutumia akwe.
Akikaa bila bibi saa hii atakaa miaka mingi, lakini huyu akioa ataenda.
Ekala tena kibeti ekala miaka mingi lakini atwana ethi mituki.
Mimi nakwambia the fact ya Mungu.
Etagwa wa Ngai.
Sawa tu. Sawa tu. Hapo tu.
Twekelebu.
Bwana asifiwe.
Yesu nataiwe.
Hiyo tuachie hapo tu.
Tutielebu.
Lakini kulingana na mimi na kama baba yake wa kiroho, mimi siwezi mruhusu.
Lakini kuyanana nake tethe wake wa veva ndeso mwitikilia.
Sema amen.
Asia amen.
Sema amen. Sababu stress ataletewa nyingi.
Asia amen. Etewa maswanio maingi.
Si kuna mzee mwingine rafiki yangu aliachwa na bibi yake.
Pai mutumia onge munana naye unatiwe ni kiveti.
Akaoa bibi mwingine.
Atwa kingi.
Unajua alimsumbua akakunywa dawa.
Nwisi ana muthinisi nginya anywa ndawa.
Na huyo mzee ni Reverend.
Na musee usu ni reverend.
Huyo ni Reverend. Wacha huyu, wacha huyu sasa.
Ekana no ute pastor.
Huyo alisumbuliwa na huyo bibi akajiua.
Usu anathiniwe ni kiveti.
Ni Reverend mzima.
Ni reverend muima.
Akakunywa sumu akakufa tukamzika.
Anywa sumu akwa.
Kitu ya kwanza huyo bibi alikuja siku moja aliamka hivi.
Muthenya mwa amukou.
Huyo bibi akapanga huyo mzee kofi moja kubwa.
Kiveti chu chombania mutumia usu ikovi yimwe nene.
Pa! Mzee chini.
Musee akwaluka nthi.
Mzee akasikiza hivi.
Musee ethukisyu.
Akasema afadhali niende.
Asia kava ngathi.
Akakunywa dawa na akaenda kwa msitu.
Anywa ndawa na athi kitheka.
Akakufa.
Akwa.
Kwa hivyo mbeta kuoa akae miaka mingi.
Kou kavake kanda netwana akekala muno.
Hello.
Amen.
Mimi si kama Nabali.
Weti na ta Nabali.
Mimi ni mtu ako na E.
We ni mundu wina kiswanio.
Bwana asifiwe.
Yesu nataiwe.
Salimia mtu mwambie usikuwe kama Nabali, kuwa mtu mwenye hii.
Kethia mundu mwendu kethe ta Nabali itha mundu wina kii.
Unaitumia. Si unasikia ile story iko pale Kivingoni
Utumia akili. Ndwiwa ukewola kivingoni.
ya ule mzee mwingine alioa.
Ya musee ulongi unatwani.
Bibi alikufa, mzee akaoa.
Kiveti chakwa atwana.
Akaoa bibi ako na watoto wanatoshana na mimi.
Atwa kiveti kina ciana cianene nake.
Kivingoni saa hii ndio wanachonga.
Kivingoni yu ni mama uvivi.
Wanachonga.
Me uchonga.
Na wanaitwa watoto wa bishop, mtu mzima bishop, na wanachonga sababu wamekuja na ule bibi mwingine, wakakuja kuweka huyu aibu na vitu nyingi.
Na ni ciana cia bishop. Na ni meuchonga. Moka ikionthani na sindu mbingi.
Hebu fikiria hiyo sasa. Wende uoe mtu chama na ako na watoto wakuwe wenzi.
Chama ni yutwa yando.
Tangeta.
Simu yaku yendie na yatewa. Niki mwana kila kwetie na kibeti. Wambe yoko nthinya ba mwa bazita ndumboye. Ndumboye kana kaka ikuya. Na kunuo na ndio kukethwa king'ei waetanisia na simu. Na bado huyo amepelekwa mbio.
Na atwaithitwe muno mbio.
Unajua kwa hiyo mbio. Inokie kitaka muno. Malunja na nuna atoye na mbete na weke wa mbete. Weke ana mbete mundu kalukite. Na niwe zindu ndio muthukite. Aila mwikweka kindu wisi undu muthukite. Mutona cia wendo wingivite na mwikwika cia katika matako. Inengane kila kindu kyonthe. Kyo wisi undu Delila onekie. Delila ila Delila onakwatie Samsoni. Delila anakwatie Samsoni amwika ngou amwika ngou amwikalia ba matakoni Samsoni akoma. Nola Delila enza inzwi ciathela atia nzamba yina ngunu na yathela. Kethia mundu noimwiakia matako. Kethia mundu. Na unajua kuna kitu nimeumbili hapa asubuhi.
Pe kindu utavanise vakioko.
Ni makasema ukijitoa usiambie mu.
Asio uyeyumia ndukatavye mundu.
Mnakumbuka?
No
Samsoni alikuwa ameambiwa hivi.
Samsoni eitwo.
Na usinjewahi guswa nywele zako na wembe wowote.
Na nduke kitwe nzwi syaku na kawembe ona kamwe.
Na usinjewahi nyolewa.
Na ndukenzwe.
Na hiyo siri usinjewahi ambia mtu.
Na kimbithi chu nduketavye mundu.
Alipozaliwa aliambiwa hivyo na Mungu na Roho wa Mungu.
Ila wasiwewo ni Ngai na veva wa Ngai.
Lakini Delila akafanya atoe hiyo siri.
Indi Delila atumithia umilia aumbula.
Kutoka siku hiyo Samsoni hakutumikia Mungu tena.
Kuma muthenya ucio Samsoni ndathukuma Ngai ingi.
Samsoni aliisha na nguvu zikaisha na akadungandungwa macho
Samsoni athela na vinya wathela na atonyangwa metho
na wale wa Filisti.
na Afilisti.
Unajua kama kuna watu watafanya dunia ishe ni wanawake. Kama nyinyi hamjawahi.
Ni wisi etha ve andu maka etha
Sasa nataka niwaambie leo, kama kuna watu watafanya dunia ishe ni wanawake.
ve andu makatumithia nthi ithela naka.
Mimi nawaambia ukweli, nyinyi moto wa kuotea mbali.
Mutavye inywe mwi mwaki wa kuotea vasa.
Sinjana niliokoa mwanaume mwingine.
Iyo atangiie mwana ungi
Bibi yake ameenda kwa mganga akapewa mandawa akuje kumwekea kwa
muka aendie kwa mundu anewa miti oko mwikie chaini ethe mutumanu ni kana kiveti chu
akuwe mjinga. Ndio huyo bibi achukuane na kijana kengine kandogo wakule mali huyo jamaa.
kyosane na kamwana kangi kaini maye mali ya mutumia ucio.
Jana si kitambo, jamani milionea, kona pesa, ako na maplot na bibi, kwa maana wamezeeka.
Iyo mwana mundu ume ucio ena mbesa ena plot na kiveti nundu ni makuiye
Mzee ako na 60 years na bibi ako na 40s.
musee na miaka 60 na kiveti kivaa
Sasa bibi akaenda akapewa miti amwekee kwa chai akuwe mjinga.
kiveti kyathi kyanewa miti kimwikie chei ethe mutumanu
Ndio chochote mzee kinafanywa na mama asijue na asione.
nikenda kila kikwikwa ni kiveti mutumia ndakene atangiiwe yo
Nilimuokoa jana. Na hiyo miti, bibi ni mbaya, amelipa 250,000 kwa mganga atengenezewe huo mti,
ena muti usu we ni muthuku aivite 250,000 kwa mundu mwe aseuviwe muti
amalize mzee wake,
aminane na musee usu
akulela vizuri, mzee akiwa aoni.
aye maisa nesa mutumia atene
Maana mama anataka kamtoto kandoko
nundu kiveti kenda kamwana kaini kena vinya
kenye kamtoto kenye afya kanajua kuonga akana movie,
kamwana kena mwi kesula kaina mbui
kamtoto straight kama kamende
kamwana katambuku ta kamende
kenye kifua iko na matiti inakaa kama iko na matiti.
kena kithui kiile ta kino
Hataki huyu amekunjana hivi,
ndendo ukunzanite u
maana akimshika anasikia ni kama amekatwa.
nundu amukite iwe tokutemwa
Anataka kakijana kazuri kameonga.
enda kamwana kaseo kathambuku asya mutumia
Akasema huyu mzee lazima nimtengenezee kitu, akufe pole pole,
ningumuseuvisya kindu akuombola
niachwe na mali, Mama mwenyewe amenunuliwa ngali inaitwa Range Rover
Na mali mwaitu mwene ni muwenga lita Range Rover ya milioni 15.
ya 15 million na huyo mzee. Mzee mwenyewe anapeleka ngali ya 12 million.
Mutumia mwene twa ngali ya milioni 12.
Ni tycoon, my friend. Ni tycoon.
Ni mundu muthuku.
Lakini mama anataka kuua mzee.
Lakini mwaitu enda wa muthee.
Kwani wanaume wengi huku wanauawa na kina nani na nyinyi?
Kwani aume aingi mewawa ni chao na ninywe.
Kwanza sana sana wale wanaume wenye pesa huuawa na wake wao.
Aume muno muno ala membesa mayuwawa ni aje.
Hauauangwi na mangoja. No. Mimi nimekuambia mimi si kama Nabali. Mimi niko na hii.
We na ki
Bwana asifiwe.
Yesu nataiwe.
Salimia mtu mwambie usikue kama Nabali.
Kethia mundu mwendu kethete na mbali. Ula waendie Kikuyu nu
Either Murang'a ama pale Thika tu.
Murang'a kana Thika.
Ukienda huko unaangalianga plot imeandikwa Wangari
Wathiku usiasya plot yandikitwe Wangari, Wambui,
Wambui Investment, Wanjiku Investment.
Wanjiku.
Unajua vile Wakikuyu wanafanyanga?
Niwisi kwi meka ata
Ukioa Mkikuyu ukipata pesa,
watu amwe kwi wakwata mbesa ayotila
we ukimjengea nyumba na ununua maploti
wamwake nyumba na wawe plot ni wakua
avila Wanjiru Investment.
yandikwa Wanjiru.
Kwani Kikuyu wanawake ndio wako na pesa, wanaume hawana pesa?
Kwani Kikuyu no, aka nimo me mbesa kupita ume.
Unajua hiyo siri nilipatiwa na nani?
Niwisi kimbithi kyo anengiwe no
Na ule apostle.
ni bishop ula itawa Kimani.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu nataiwe.
Aliniambia wacha Apostle Mulu nikwambie.
Amwiye ka Apostle Mulu ngutabie
Kwa maana wewe nakupenda.
nundu ingwendete.
Akaniambia usiwahi oa kwetu.
Amwia
Na yeye ni
nduketwane kwitu na we ni Mwikuyu.
unaona sahi kama ningekuwa nimeoa kama Mkikuyu
Niwena yuke katwete Mwikuyu eta Shiroya na ikakia ngorofa na kaploti na ngali ni wamwia
kama ule Shilu na nikajengea ngorofa na kaploti na ngali, alafu anaandika Shilu
ayandika indi
Investment, anachukua mpaka kanisa, anakuwa pastor wenu, mimi naendanga. Bwana asifiwe.
Yesu nataiwe.
Bwana asifiwe.
Yesu nataiwe.
Ni nani anabarikiwa?
No ukwathimwa.
Bwana asifiwe.
Yesu nataiwe.
Lazima ukuwe mwelevu
No nginya withe imwe
na utumie common sense.
no itumie akili.
Kwa hivyo kuna nguvu katika ile jina mtu anaita.
Kwa upena kwina vinya katika isitwa ila wititwe.
Na maana hatuwezi maliza hii message leo.
Na nundu tuimina tumani umuthi.
Nataka kwanza ujiombee leo.
Nenda wambe iboye oyu umuthi.
Waambie Mungu hivi, nitoe kwa madhabahu ya jina yangu.
Wiye Ngai mbumie kithembeo ni cha isitwa yako.
Na ujitanje na jina yako hiyo ya Kikamba.
No yiweta na isitwa yu ya Kikamba wiye Ngai mbumie kithembeo ni.
Waambie Mungu, nitoe kwa hiyo madhabahu. Sijui kwa nini waliniita hivyo.
Ndiisi niki mambitio.
Sijui kwa nini walinipatia hii jina.
Ndiisi niki manesi Ngai mbumie.
Mungu nitoe. Bwana apewe sifa.
Yesu nataiwe.
Simama na miguu yako.
Ngama na maumako.
Songa hapa mbele.
No ithenge.
Tuabudu na waambie Mungu akutoe. Songa hapa mbele.
Ukabambe.
Nisaidie Mungu wangu, nisaidie, niko hapa.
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 Mungu wangu nisaidie, niko hapa. Nisaidie Baba yangu, nisaidie, niko hapa.
Yesu nisaidie Mungu wangu, nisaidie, niko hapa.
Inua mikono yako, mwambie Mungu, wewe jipatiane kwa Mungu. Nisaidie Mungu wangu, nisaidie, niko hapa.
Nisaidie Mungu wangu, nisaidie, niko hapa.
Yeah. Back up, back up. Nisaidie Baba yangu, nisaidie, niko hapa.
Nisaidie Mungu wangu, nisaidie, niko hapa.
Mabackup, mabackup. Nisaidie Mungu wangu, nisaidie, niko hapa.
Nisaidie Mungu wangu, nisaidie, niko hapa.
Yeah. Inulia Bwana mikono yako, niko hapa.
Nisaidie, ninateseka, nisaidie, niko hapa.
Nisaidie, Mungu wangu, nisaidie,
Niko hapa, nisaidie, Baba yangu, nisaidie, niko hapa.
Nisaidie, Mungu wangu, nisaidie,
Nisaidie, ninakuomba, nisaidie, niko hapa.
Nisaidie,
Mungu wangu, nisaidie, niko hapa.
Nisaidie, ninakuomba, nisaidie, niko hapa.
Nisaidie,
Inua mikono yako somebody. Nisaidie, Baba, Baba, nisaidie, sina mwingine, nisaidie, ni wewe Bwana.
Nisaidie,
Mungu wangu,
Ayaya, niko hapa, nisaidie, Baba wangu, nisaidie, niko hapa.
Nisaidie,
Mungu wangu, nisaidie,
Niko hapa, nisaidie, Mungu wangu, nisaidie, niko hapa.
Nisaidie, Mungu wangu, nisaidie,
Niko hapa, nisaidie, Baba yangu, nisaidie, niko hapa.
Nisaidie, Mungu wangu, nisaidie,
Niko hapa, nisaidie, Baba yangu, nisaidie, niko hapa.
Nisaidie,
Shela la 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 la, imalabagaba, nisaidie, Baba yangu, nisaidie, niko hapa.
Nisaidie,
Mungu wangu, nisaidie, niko hapa, nisaidie, mambo siyo rahisi, nisaidie, niko hapa.
Nisaidie, Mungu wangu, nisaidie,
Baba, niko hapa, nisaidie, Bwana Yesu, nisaidie, niko hapa.
Nisaidie, Mungu wangu, nisaidie,
Niko hapa, nisaidie, Bwana Yesu, nisaidie, niko hapa.
Nisaidie, Mungu wangu, nisaidie,
Niko hapa. Sisi wana wako tunakuabudu, angalia Bwana, watoto wako tunateseka, angalia Baba,
angalia Bwana, angalia Bwana,
sisi wana wako tunakulilia, angalia Bwana,
angalia Bwana,
sisi wana wako tunakulilia, angalia Bwana,
angalia Bwana,
tunateseka na majina yetu, tusaidie Bwana,
angalia Bwana,
tunateseka na majina yetu, tuokoe Bwana,
angalia Bwana,
sisi wana wako tunakusanyika, angalia Bwana,
angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana,
angalia Bwana, angalia Baba, angalia Baba,
angalia Bwana, angalia Bwana,
angalia Baba, watoto wako tunakulilia, angalia Baba,
angalia Bwana,
watoto wako tumekusanyika, ya Baba,
angalia Bwana,
watoto wako tuko hapa, angalia Bwana,
angalia Bwana, angalia Bwana,
angalia, angalia,
angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana,
angalia, angalia, angalia Baba, angalia Baba, ukiniacha nitaenda wapi? Angalia Bwana,
angalia Bwana,
ukiniacha nitaenda wapi? Angalia Baba,
angalia Bwana,
ukiniacha nitaenda wapi? Angalia Bwana,
angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia.
angalia, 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 Kwa madhabahu ya jina yako. Ambia Bwana ile madhabahu ambayo uliitwa kwa hiyo jina, akutoe kwa hiyo madhabahu. Toa mpaka watoto wako. Chukua nafasi uombe, chukua nafasi uombe. Ile madhabahu Bwana iliwekwa jina yangu, hiyo kwa jina yangu, na nikatolewa sadaka, nikatolewa damu. Ninajitoa kwa hiyo madhabahu, ninajitoa kwa hiyo madhabahu, ninajitoa. Pastor Mulu, toka kwa hiyo madhabahu. Ninatoa Pastor Mulu kwa hiyo madhabahu, ninatoa Pastor Mulu kwa hiyo madhabahu. Hiyo madhabahu waliniweka, wakaniita hiyo jina, ninajitoa kwa hiyo madhabahu, ninajitoa, ninajitoa. Oh, riba baba baba shakala rimangando ya balabagando liabokata ya balabagando rimaya makadaya zinaya miabokata yaba zinika makadoya zinika libagoda ya balabakada yaba libabova shalalalala. Ninajitoa kwa hiyo madhabahu. Ile madhabahu waliweka jina ya mke wangu, na mke wangu kwa hiyo madhabahu, natoa mke wangu kwa hiyo madhabahu, madhabahu ya jina yake namtoa. Natoa Oli mtoto wangu kwa hiyo madhabahu, ninatoa Obu kwa hiyo madhabahu, ninatoa Princess Natasha kwa hiyo madhabahu. Hiyo madhabahu ilipewa jina yangu, ninaitoa, ninaitoa, ninaitoa. Hey, somebody pray, pray now, pray now, pray now. Toka kwa hiyo madhabahu. Toa jina yako, toa jina yako, toa jina yako, toa jina yako. Ribalabagada yaba, rigabababa, lila la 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 la, lila la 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 la, rimalabaganda yaba, libaganda ya baba baba, libaganda ya baba baba, limanganda ya baba baba, limanganda ya baba baba. Hiyo madhabahu ninatoa jina yangu, ninatoa jina yangu, ninatoa jina yangu, ninatoa jina yangu kwa hiyo madhabahu, ninajitoa kwa hiyo madhabahu, ninajitoa, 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 ninajitoa hiyo madhabahu. Shakata la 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 la. Yeah! There is power, there is power, there is power, there is power, power to deliver, power to deliver, power to deliver. Shakala la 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 baganda, limala la baganda, limanganda yama, limanganda yama, limanganda yama, limanganda yama. Ninatoka kwa hiyo madhabahu, ninatoka kwa hiyo madhabahu, ninatoa jina yangu, ninatoa shesalaba riba kapapapa le la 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 le pa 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 pa. Nitoe Baba, nitoe mimi, mimi ni kiumbe. Nitoe by Father, Mungu nitoe huko, nitoe huko. Sha ba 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 ba, lila la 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 la. Jiachilie Mungu akufungue. Ile chenga ya udhasie. Jiachilie Mungu akufungue. Power. Ai tena mimi kunyanyaswa ni yule ibilisi maishani mwangu, haifai tena mimi kunyanyaswa na yule ibilisi maishani mwangu, haifai tena mimi kunyanyaswa na yule ibilisi maishani mwangu, haifai.
Haifai tena.
Haifai tena mimi kunyanyaswa na yule ibilisi maishani mwangu,
Haifai tena mimi
kunyanyaswa na yule ibilisi maishani mwangu. Haifai tena mimi kunyanyaswa na yule ibilisi maishani mwangu. Haifai,
Haifai tena mimi kunyanyaswa
na yule ibilisi maishani mwangu. Haifai tena mimi kunyanyaswa na yule ibilisi maishani mwangu. Haifai,
Haifai tena mimi
kunyanyaswa na yule ibilisi maishani mwangu. Haifai, haifai tena mimi kunyanyaswa na yule ibilisi maishani mwangu. Haifai tena mimi kunyanyaswa na yule ibilisi maishani mwangu.
Haifai tena
mimi kunyanyaswa na yule ibilisi maishani mwangu. Haifai, haifai tena. Inua mikono ukatae. Haifai uteseke tena
na yule ibilisi maishani mwangu.
Haifai tena mimi kunyanyaswa na yule ibilisi maishani mwangu. Haifai tena mimi kunyanyaswa na yule ibilisi maishani mwangu. Haifai tena mimi kunyanyaswa na yule ibilisi maishani mwangu.
Haifai tena mimi kunyanyaswa na yule ibilisi maishani mwangu.
Inua hiyo mikono yako straight na unyamaze.
Ũkĩlya moko maku na ũindya.
Mara nyingi huwa nataka kuombea watu kulingana na mwelekezo wa Roho.
Mavinda maingĩ endaa kũvoya andũ kwĩanana na Veva Mũtheu.
Maana si watu wote huwa connected na Mungu awafungue ama awasaidie.
Nũndũ ti andũ onthe methaa mekwatanĩte na Ngai amathasye kana amatethye.
Na si wote huwa wanajiachilia Mungu awasaidie.
Na ti onthe melekasya nĩ kana Ngai amatethye.
Wengine wanakuanga wamefunga mioyo yao.
Angĩ nĩmavingaa ngoo syoo.
Na mtu amefunga moyo, Mungu amtembeleangi.
Na mũndũ ũvingĩte ngoo Ngai ndamũthokea.
Funga macho yako.
Vinga metho maku.
Hata kuna wengine wanakuanga wamefungua macho wakati tunaongea.
Ve angĩ mavingũaa metho.
Na huwezi ukawa connected na Mungu kama umefungua macho.
Na ndwĩkwatany'a na Ngai ũvingũĩte metho.
Mungu huwa anaonekana kwa uwepo macho yako.
Ngai onekanaa katika wĩthĩanu ĩla ũvingĩte metho maku.
Inua mikono yako straight.
Kĩlya moko maku matambũkĩte.
Nimeambiwa na Roho niombee watu wanne.
Ewa nĩ veva avoye andũ ana.
Na I want to do the same.
Na enda kwĩka ũu.
Hawa watu vile waliitwa.
Andũ aa methĩĩtwe na isiĩi nũndũ wa masyĩtwa ala metĩtwe.
Hawa watu wana utajiri mkubwa.
Andũ asu mena ũthwii mũnene.
Lakini wazuizi.
Lakini methĩĩtwe masiĩĩwe.
Wengine wameolewa na ndio shetani anatumianga kuwapitia, anapika bwana zao.
Angĩ na atwae na Satani amatũmĩaa kũkita aũme moo.
Anafanya kufunga njia za waume zao kuwapitia ile jina waliitwa. Maana hawataki hiyo mapepo, haitaki mzee wako afanikiwe usaidike.
Kwĩsĩla ĩsyĩtwa yĩla metĩtwe yĩkatumĩthya mavingĩa aũme moo nũndũ ndekwenda aũme moo maitetheka.
Inua mikono, Bwana amesema anataka kukufungua.
Ũkĩlya moko maku. Ngai asya enda ũkũthasya.
Hao watu Roho Mtakatifu atafika mahali wako.
Andũ asu Veva Mũtheu Vala mai.
Roho Mtakatifu wa Mungu,
Veva Mutheu wa Ngai,
umenieleza watu kumeongezeka watano.
wandavya andu ana na nivongeleka wa katano.
Umeniambia Bwana unataka kuwafungua
Wambia Ngai wenda umathasya
na wamesumbuka
na mathinite muno
sababu ya vile waliitwa.
nundu wa undu metitwe.
Roho wa Mungu,
Veva wa Ngai,
mahali waliko waguse.
pala mai makite.
Nguvu za majina siwaachilie.
Vinya wa masyitwa maleche.
Nguvu za majina siwaachilie.
Vinya wa masyitwa no maleche.
In the name of Jesus.
Syitwani ya Yesu.
Nakamata roho yote na force ambayo hutumia jina yako iondoke.
Nakwata kila veva na lasimithia na vinya ula utumia isyitwa yaku wivetange.
Kwa hiyo madhabahu na kutoa, walikupea hiyo jina ukaandamwa na mapigo, ukaandamwa na matatizo, na kutoa kwa hiyo madhabahu.
Kithembeni twina uvetanga maunengie syitwa yu watiwa ni makuno, watiwa ni mathina kumya kithembeni ya kuma yu ala ungamite nalesya kikundi cha mwaki, nalesya mwaki wambilile kuvivya na kwananga, wambilile kuvivya na kwananga ona nthembo ila maumisye maiye syitwa yaku wetwa syitwa na Yesu nalesya mwaki wa ukuthasya mwaki wa Ngai kauthasioyu oyu
Anza kutoka saa hii, mahali umesimama, nimeangusha kikundi cha moto, nimeachilia miali ya moto ianze kuchoma na kuharibu, ianze kuchoma na kuharibu. Hata ile sadaka walitoa wakakulia jina yako, ukaitwa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia moto wako kufungua. Wacha moto wa Mungu ukufungua saa hii. Now hao watu wafunguke saa hii, waanze kufunguka, malaika aanze kuwasaka.
mathaw'e mambĩlĩlye kũthasya mũlaĩka mbĩo mama andũ asu mena ũtonyi wa kũendeea, mena ũtonyi wa mena ũtonyi wa kwĩtha maletwe oyu maletwe asu ni maletwe asu ni maletwe ina wesitwa uletwe ala matumia mekabuli nusu leche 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 syitwa leche.
Hao watu wana uwezo wa kufanikiwa, wana uwezo wa kufaulu, wana uwezo wa kuwa matajiri. Munaachiliwa saa hii, munaachiliwa. Ndio hao sasa, munaachiliwa sasa, munaachiliwa sasa. Nguvu za jina zinakuachilia. Wanaotumia hiyo jina wakiwa kwa makaburi, ndio hiyo sasa. Achilia, achilia, achilia jina ya mama, achilia jina ya mama, achilia jina ya mama. Now!
Shakata labakota labazota. Funga macho na utulie tu.
Pinga metho no yiusya
Wanaachiliwa saa hii.
nimekulekwa
Ndio hao.
nasu
Ndio hao.
nasu
Wanafunguliwa.
nimekuthaw'a
Wanafunguliwa.
nimekuthaw'a.
Mbingu imeweka sahihi.
Etu niyetikila
Unafunguliwa.
pena kuthaw'a
Unafunguliwa.
nuthaw'a.
Wengi watahisi kichwa ni kama inawaka moto na wengine watahisi miguu moto.
Angi meiwa mutwe wina mwaki na angi mao
Hawataweza kusimama mahali waliko.
maitona kungama vala mai.
Tayari malaika wameshaachiliwa mahali ya watu wako.
Alaika ni malekwa vala mai.
Malaika wa ukombozi
Alaika mothasyo
wanatembea kwa watu.
mathokia andu acio
Ndio hao. Asha saidia.
nasu asha tetheesya.
Malaika ameanza kazi yake.
Mulaika ni wambisya wia.
Nimesema malaika ameanza kazi yake.
Nasya mulaika ni wambisya wia.
Asha saidia.
Asha tetheesya.
Malaika ameanza. Hao watu wana pesa kwa mikono yao,
Andu asu mena mbesa mokoni moo lakini ni masiiwe mena mbesa nasu.
lakini walizuiwa. Wana pesa. Ndio hao malaika ameanza. Funga macho usiangalie mtu.
Lalya metho maku ndukasikie ndukasie veva mutheu kuthokia.
Utazuia Roho Mtakatifu kukutembelea. Wacha Asha afanye kazi.
Eka asha athukume nasu
Ndio hao. Connect wakati malaika wameachiliwa.
ikwatania ila alaika malekwa ndukavitwa ni alaika mendee na usiaitie andu asha thukuma nenda kwitikisya andu asu mauta
Utapitwa na malaika wakiwa katika movement. Ukiangalia watu. Asha fanya kazi, nataka kuanoint ya watu niletee. Kulingana ile komandi nimepewa na Roho.
kwianana na andu veva mutheu wa mwia kwi angi mekuongeleka uthwii niona uthwii niona moko moo
Kuna wengine wanaongezeka utajiri. Naona watu utajiri, naona mikono yao ikiwa imebeba kimbanja cha pesa, lakini wamezuiwa, wana vita ya majina.
ukuite mbesa mbingi lakini ni asie mena kau asyitwa twena mwaitu ukuthaw'a twena mwaitu ukuthaw'a asha thukuma ete andu umwe kwa umwe asha mwi atatu no muthukume kila moko maku kila moko lalya
Kuna mama anafunguliwa. Kuna mama anafunguliwa. Asha fanya kazi yako haraka, lete watu haraka, mmoja kwa mmoja mnabeba. Maasha mko watatu, mnaweza mkafanya kazi. Inua mikono yako, funga macho, inua mikono, funga macho.
Maasha, mfanye kazi haraka, na mko na vitambaa za kufunga watu.
Asha thukuma ina na mwina itambaa sya vandu.
Msikuwe wajinga maasha, mko na vitambaa za kufunga mtu miguu.
Mwina itambaa sya uvwika andu.
Fanyeni kazi haraka.
Ikaiwia na mitu.
Inua mikono kila mtu, usiangalie mtu, usiangalie mtu.
Kila moko, kila moko, kila mundu. Ndukasisye mundu. Ndukasisye mundu.
Roho Mtakatifu anafungua.
Veva Mutheu nukuthasia.
Inua mikono.
Kila moko no ibindia.
Kuna mama anatafutwa na roho.
Pena mwaitu kumantha ni veva.
Kuna mama ako hapa katikati
Ah, mwaitu eva katikati.
anasakwa na roho.
No na mantha ni Veva Mutheu.
Roho Mtakatifu anamsaka.
Veva Mutheu no mumantha.
Inua mikono, ufunge macho.
Kila moko no ilalia.
Huyo mama namfungua saa hii in the name of Jesus.
Mwaitu usu na muthasia yu. Syitwani ya Yesu.
Mahali umesimama, Roho Mtakatifu akufungue mami.
Pala uunje Veva Mutheu authasie.
Roho Mtakatifu, toa hizo socks, akufungue in the name of Jesus.
Veva Mutheu authasie. Syitwani ya Yesu.
Mami, Roho Mtakatifu akufungue mahali huko.
Mami, Veva Mutheu authasie vala ui.
Huyo mama nimeachilia Roho Mtakatifu akutafute, akutafute,
Mwaitu usu nalekya Veva Mutheu aumanthe, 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 aumanthe.
akutafute, akutafute. Ni wewe utainua jamii yako.
Nuo ukukilia musyi waku.
Huyo mama anatafutwa na Roho Mtakatifu.
Mwaitu usu nunumanthwa ni Veva Mutheu.
Ndiye huyo,
Nusu
ndiye huyo. Angel of God searching that lady.
mulaika wa Ngai mantha kiveti chu
Ribagando yabalabazota rekatalabazota yaba keteyebezato yaba lina kando yama kando libezota. Anaguswa,
nunukitwa
guswa, anaguswa. Ukileta mtu unamtoa viatu.
nukukitwa
Nataka kuanoint miguu
enda umwitikisya ma syitwani ya Yesu.
in the name of Jesus. Angel of God,
Mulaika wa Ngai
locate that lady where he is.
mantha kiveti chu vala ki
Locate where he is.
vala ki mumanthe, mumanthe, mumanthe.
Locate, locate, locate. The Spirit of God is located lady now.
Veva wa Ngai mumanthe
In the name of Jesus, the angel of God will locate you where you are.
syitwani ya Yesu. Mulaika wa Ngai akumanthe
Name of Jesus, I declare the angel of God to locate you where you are.
Yesu. Natangasa alaika ma Ngai manthe vala
Mikono na utulie.
Kilya moko no yeusya.
Huyo mama ana baraka nyingi.
Mwaitu usu ena uathimo mwingi.
Naona mikono yake imeshika.
Niona make thahabu.
Inua mikono.
Kilya moko.
Roho Mtakatifu atamleta hapa mahali aliko.
Veva wa Ngai nukumwete va ina
Sina shida na hiyo. Roho Mtakatifu, nitafutie huyo mwanamke.
Veva Mutheu manthe kiveti kiu.
Kama ni wewe umeongea nami, musake mahali aliko.
Etha niwe wanena mumanthe vala ui.
Now,
Oyu, oyu,
now, now.
oyu.
Asibaki nyuma,
Ndakatiale
maana ni wakati wako wa kutenda.
nundu ni ivinda yaku ya kwika.
Munguze
Mukiite
now,
oyu,
now.
oyu.
Kimeumana mahali aliko. Mashosho wake wawili wanakataa na yeye.
Ausue make eli nimeulea nake.
Kimeumana, lazima atafanyika.
No nginya atwike.
Asha kuwa ndiye huyo,
Nusu,
ndiye huyo,
nusu.
ndiye huyo. Mahali aliko utasikia amewika, amepiga nduru.
Pala ukwithe wiwa uambu,
Utasikia amewika,
wiwa uambu.
zile nguvu zinamwangukia,
Pinolo muvalukila.
zile nguvu zitamtoa kwa mikono ya mashosho wake wawili,
Pina usu no mumya moko ni ma usue.
maana ndio wanakataa naye.
Nundu nimo meulea nake.
Tayari malaika amemlocate.
Mamumantha.
Naona wanafanya vita, wanamtoa kwa mikono yake.
Niona mayukita nimeumumya mokoni make.
Wanamtoa kwa mikono yao mashushu.
Nimeumumya mokoni ma sususu.
Naona vita.
Niona kau.
Ndio hiyo.
Nusu.
Utasikia amewika.
Noiwa uambu.
Ndio hiyo.
Nusu.
Ndio hiyo, kuna vita inaendelea.
Nusu ve kau uendee.
Huwezi ukaona, mimi ninaona.
Ndwisa kuona ninene.
Naona mimi mwenyewe.
Ninene.
Vita inaendelea.
Kau ni uendee.
In the spiritual realm.
Katika nthi ya veva.
Vita inaendelea.
Kau ni uendee.
Vita inaendelea.
Kau ni uendee.
Vita inaendelea.
Kau ni uendee.
Na kuachilia saa hii.
Ne ulecha oyu.
Na kuachilia.
Ngulecha.
Kwa atmosphere ingine.
Kwa nthi ingi.
Na kuachilia.
Na kulecha.
Hawatakataa na kufanya.
Mailea na.
Hawatakataa na kufanyika kwako.
Mailea na kutwika kwaku.
Anza kutoka kwa mikono yao.
Ambĩlĩlya kuma mokoni moo.
Hawatakuzuia sana.
Maikusiĩa.
It is over now. It is over now. Imekwisha.
Yathela yu.
Imekwisha.
Nĩyathela.
It is finished.
Nĩyathela.
Wakuache.
Maũleche.
It is finished.
Nĩyathela.
Wakuache.
Maũleche. Maũleche.
Jina wana claim.
Ĩsyĩtwa yu.
Wakuachie.
Makweke.
In the name of Jesus.
Syĩtwanĩ ya Yesu.
Wakuachie.
Makweke.
Now.
In the name of Jesus.
Syĩtwanĩ ya Yesu.
Ribagando labajota ya balabagando ya ba. Rinanana magando ya balabazota ya ba. It is happening now.
Nũendee.
It is happening.
Kwĩkĩkĩte.
Alikuwa mbali sana.
Ei vaasa mũno.
Walianza kukufuata ukiwa msichana.
Mambĩlĩlye ũkwatĩĩa wĩ mwĩĩtu.
Na kwa hiyo boma yenu ni wewe uko afadhali.
Na mũsyĩ ũsu wenyu now'o wĩ kavaa.
Angels of God,
Alaĩka ma Ngai.
Do it now.
Ĩka yu.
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 For your own glory.
Kwondũ wa ũtaĩo waku.
Do it now.
Ĩka yu.
Holy Spirit of God.
Veva wa Ngai.
Do it now.
Ĩka yu.
Wanaume wawili wameongezwa katikati ya huyo.
Ve na aũme angĩ elĩ mongelwa katĩ wa asu.
Kunakuja mwanamke na wanaume wawili.
Ve na mũndũũme na iveti ilĩ na aũme elĩ.
The more unafungua moyo ndio Mungu anafanya kazi.
O ũndũ ũvingũĩte ngoo now'o Ngai ũkũthũkũma.
Holy Spirit, Touch them now.
Veva wa Ngai. Makiite.
Touch them now.
Makiite.
Touch them now.
Makiite.
Touch them now.
Makiite.
Touch the three.
Makiite.
The lady and the two man.
Kĩveti na aũme elĩ.
Touch them now.
Makiite.
Touch them now.
Makiite.
Holy Spirit,
Veva wa Ngai.
Touch them now.
Makiite.
In the name of Jesus.
Syĩtwanĩ ya Yesu.
Touch them now.
Makiite.
Waguze.
Makiite.
Na waondoa kwa mark ya mang'ang'ano na umaskini na masumbuko.
No imavete. Kwova wa kũng'ang'ana na ũkya Na mathĩnĩko.
Umaskini.
Ũkya.
Waachilie maisha yao.
Ũlekye thayũ woo.
Waachilie maisha yao.
Ũlekye thayũ woo.
Now.
Oyu.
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 Power of God.
Vinya wa Ngai.
Shalalalabagoda ya balabagando ya ba. In the name of Jesus.
Syĩtwanĩ ya Yesu.
You will never remain the same.
Ndwĩtiala ũndũ wĩilyĩ.
After this service,
Ĩtina wa ũthaithi ũyũ,
let be a change of your life.
Vethĩwe na kĩvathũkany'o thayũnĩ waku.
Let be a change of your life.
Vethiwe kivathukanyo.
Shalalalabanando ya Baba. Inua hiyo mikono straight.
Kilya moko asu matambukite.
Sema Bwana Yesu.
Asya Mwĩai Yesu.
Sema kwa nguvu, Bwana Yesu.
Asya Mwĩai Yesu.
Leo nimetoa jina yangu kwa ile madhabahu ilitolewa na ikapewa sadaka na nikaitwa jina kulingana na hiyo madhabahu.
Ũmũnthĩ ninaumia syĩtwa yakwa kwa kithembeo kila chaumeiwe na chanewa nthembo na neetwe syĩtwa kwianana na kithembeo.
Leo natoka kwa hiyo madhabahu.
Ũmũnthĩ ninauma kithembeo ni maikulia kindu kwisila syĩtwani yakwa, maikulia kindu kwisila syĩtwa yakwa.
Hawatauliza kitu kuhusu jina yangu. Hawatauliza kitu kuhusu jina yangu. Walioketi chini wakakunywia pombe jina yangu, wakamwangia jina yangu damu, wakaimwangia maji.
Ala mekalile manyw'ĩo ki isyĩtwa yakwa, metie syĩtwa yakwa nthakame, metia kiwu nikana ninewe.
Ndiyo nimetoka kwa hiyo madhabahu.
Ninauma kithembeo, ninauma kithembeo, ninauma kithembeo, ninauma kithembeo.
Nimetoka kwa hiyo madhabahu. Nimetoka kwa hiyo madhabahu. Nimetoka kwa hiyo madhabahu. Sema kwa nguvu, nimetoka kwa hiyo madhabahu.
Asya kwa vinya, ninauma kithembeo, ninauma kithembeo, ndiesiwa, ninauma kithembeo, ndione wai, ninauma kithembeo, ndione wai, iye ni mwathime, ninauma kithembeo, ndiota ndoto sya kuma kwoo, ndiota ndoto sya kuma kwoo.
Nimetoka kwa hiyo madhabahu. Sitazuiwa tena. Nimetoka kwa hiyo madhabahu. Sitaonewa tena. Nimetoka kwa hiyo madhabahu. Sitaonewa tena. Mimi ni mbarikiwa. Nimetoka kwa hiyo madhabahu. Sitaona ndoto za kutoka kwao. Sitaota ndoto za kutoka kwao. Mimi ni kiumbe kipya kwa jina la Yesu Kristo.
Nye ni kitumbe kyeu syitwani ya Yesu.
I bless you today.
Ninakuathima umuthi, ninakuathima umuthi, ninakuathima umuthi, ninakuathima umuthi syitwani ya Yesu.
I bless you today. I bless you today. I bless you today. In the name of Jesus. Amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi na uketi.
Kunia Yesu moko no yikala nthi,
Get seated.
ikala nthi.
Mbeu ya Ngai ndikusanongi. Mbeu ya Ngai ndikakua. Mbeu ya Ngai ndikusanongi. Mbeu ya Ngai ndikakua. No mamikuna kune makamenya masya. Mbeu ya Ngai ndikusanongi. Mbeu ya Ngai ndikakua. Mbeu ya Ngai, mbeu ya Ngai ndikusanongi. Mbeu ya Ngai ndikakua. No mamikuna kune makamenya masya. Mbeu ya Ngai ndikusanongi. Mbeu ya Ngai ndikakua. Nikiendelea na kuhubiri,
Aendee na utavania,
keti chini
ikala nthi
uweze kuangalia jina yako
usisye syitwa yaku
vizuri, na wale watu waliitwa kama wewe walifanya impact gani ya maisha,
nuseo. Ena ala metitwe taku meekie ata katika thayu woo,
walipika wapi kimasomo, kivesa, kimonjengo, ni vitu gani walipata?
mavikie va kikisomo, kimbesa na mwako? Ni syindu myau makwatie?
Walijenga ama hawakujenga?
Ni maakie kana mayaaka?
Walikaa na ndoa ama hawakukaa na ndoa?
Mekalile mutwaano kana mayawi?
Ndoa zao zilikaa namna gani?
Mitwaano yo yailye ata?
Ndio upigane vita iliyo nzuri.
Ni kana ukite kau.
Neno isaidiangi mtu kama anaisikia na achukui hatua.
Ndeto nditethasya mundu etha ni wamiw'a na ndunosetambia.
Unaweza zaa watoto na wote wakuwe kama machokora,
Na usyae syana na itwika chokora,
maana wote umewapea majina na hiyo majina ikawaharibu.
nundu syonthe nuinete masyitwa na masyitwa masyananga
Wakukule akili hata we uchoke.
mauya mutwe nginya onaku unoe.
Sio mapenzi ya Mungu.
Ti kwenda kwa Ngai.
Mungu akutoe kwa madhabahu ya jina lako.
Ngai nakumie kithembeoni kya syitwa yaku.
Amen.
Amen.
God bless you.
Ngai akuathime
Na uonewe neema na Mungu.
na uyonewa mumo ni Ngai.
Amen.